Promover TV, a home of testimonies.
Halo.
Turi kumwe.
Sasa nisikilize kwa makini.
Umviriza rero ibwina gose.
Leo nitazungumzia aina hizi tatu za uchawi.
Uno munsi ndi buvuge kuri ubu bwoko butatu canke ibice bitatu by'amajini.
Huu uchawi
Ubu burozi
ni uchawi wa dunia nzima.
ni uburozi buri mu isi yose nzima,
Ulifanyika huko, lakini mpaka huku kwetu unaendelea.
bwakorese hiyo, ariko kugeza iniwacu buriyo.
Ni uchawi unafanyika dunia nzima.
Ni uburozi bukorwa mu isi yose nzima.
Mfalme wa Babeli aliufanya.
Umwami w'i Babuloni yarabukoresheje
Alipotaka kuivamia Yerusalemu,
agomba gutera Yerusalemu.
alijua kabisa Yerusalemu ni taifa la Bwana.
Yamenye neza ko Yerusalemu ari ihanga ry'Uhoraho,
Na alijua kabisa Yerusalemu ina watu hodari,
kandi yamenye koko Yerusalemu irimo abantu b'abahizi,
ina watu wenye nguvu nyingi.
irimo abanyenkomezi bakomeye.
Halo.
Turi kumwe.
Akaona siwezi kuwavamia hivi hivi,
Habona ati abasishobora kubatera uku byoroshe,
inabidi nifanye uchawi.
ni ngombwa ko nkoresha uburozi.
Akaenda njia panda.
Acagenda mu mayira abiri.
Mahali alipokuwa amesimama
Aho yari ahagaze mu mayira abiri,
kwenye njia panda, alikuwa ametokea Babeli, akaja na barabara moja, akafika mahali barabara zimegawanyika zimekuwa mbili.
yari avuye i Babuloni acazanana n'ibarabara rimwe, ashika ahantu ibarabara zigabuye mu mayira abiri zibaye zibiri.
Eneo hilo sio la kiroho,
Ico gice s'ahantu h'impwemu, kugera ino saha hariho.
mpaka leo lipo. Ukienda Israeli watakuonyesha,
Ugiye Israeli bazohakwereka,
watakwambia hapa ndipo mfalme wa Babeli alisimama.
bazokubwira ati aho niho umwami w'i Babuloni yahagaze.
Ni eneo lipo kabisa
Ni igice canke n'ikibanza kiriho kandi cyarazigamwe nk'uko.
na limetunzwa hivyo. Ni eneo njia panda, ni sehemu ya barabara, kushoto unaenda Yerusalemu
Na mayira abiri, ibubamfu ugenda i Yerusalemu, iburyo nabo ubugiye mu gihugu c'Iraba.
na kulia unaenda nchi ya Raba. Nchi ya Raba. Hapo ndipo alipofanyia uchawi.
Aho niho yakoreye ubwo burozi.
Mfalme wa Babeli alivamia nchi zote mbili.
Umwami w'i Babuloni yateye ibyo bihugu byose ko ari bibiri,
Zote nchi mbili alizivamia.
yateye ibyo bihugu byose ko ari bibiri,
Lakini akapiga kura.
ariko abanza gukora ubufindo,
Akapiga kura kuona nchi gani ataanza.
akora ubufindo kugira arabe igihugu ari buhereko.
Kura yake ikamwambia
Ubufindo bwiwe buramubwira hera muri Yerusalemu.
anza na Yerusalemu. Akasimama njia panda.
Arahagarara mu mayira abiri.
Alichukua mishale akaiweka kwenye podo.
Yafashe imyambi.
Podo. Kile kifaa kinachowekwa mishale. Sasa nazungumzia hiyo podo ndio alichukua mfalme wa Babeli.
Ndiko ndavuga uwo mutana ni umwami w'i Babuloni yakoresheje,
Akaweka mishale ya kutosha.
awuzuzamo imyambi,
Akawa anatikisa ile podo.
agenda ariko arayizenguza wa mutana,
Anatikisa huko anazunguka.
agenda ariko aranyiganyiza kandi ariko arazenguruka, anyiganyiza kandi ariko arazenguruka kugera hahandi yahera.
Anatikisa huko anazunguka mpaka pale alipoishia. Ni uchawi uliofanyika kipindi kile,
Ni uburozi bwakoretse muri icyo gihe,
lakini hata leo unafanyika.
ariko kugeza ino saha buracyakoreka.
Hata hapa Bujumbura unafanyika.
No ngaha i Bujumbura barabukoresha,
Hata kwenye mji wa kwenu kule unafanyika.
no mu gisagara cy'iwanyu barabukoresha.
Ni uchawi wa siku nyingi
Ni uburozi bumaze igihe burakomeza kugeza na bugingo none.
unaendelea mpaka leo. Halo.
Turi kumwe.
Utawala wa Kibabeli ulikuwa wa kichawi sana.
Ubwami bw'i Babuloni bwari ubwami bw'abarozi rwose,
Walikuwa ni warogaji wakubwa.
bari abarozi bakomeye.
Wababeli waliteka Yerusalemu ndio kwa sababu ya uchawi huu.
Ab'i Babuloni bateye Yerusalemu kubwo burozi.
Uchawi huu unafanywaje?
Ubwo burozi babukoresha gute?
Mtu akishatikisa hivi
Umuntu amaze kunyiganza nk'uko aca atera imyambi.
atarusha hiyo mishale. Kwa hiyo mfalme wa Babeli baada ya kutikisa mishale
Umwami w'i Babuloni amaze kuzungagiza imyambi iri muri uwo mutana,
ikiwa ndani ya podo, akairusha kupande wa Yerusalemu.
aca ayiterera i Yerusalemu.
Huu ni uchawi mbaya sana
Ubu ni uburozi budasanzwe rwose bubi
na unafanyika kila mahali.
kandi bukoreka hose.
Sasa alipoirusha ile mishale, ile mishale kwa kawaida wachawi wakishafanya hivyo, wakarusha huo mshale, unamchoma mtu aliyemkusudia.
Ariko aratera ya myambi, ya myambi mu bisanzwe abarozi bamaze kuyikoresha nk'uko bagatera uwo mwambi, utera umuntu bahisemo kugwa gutera.
Niliwahi kuambia siku moja hapa kwamba kila aina ya uchawi
Umunsi umwe nababwiye hano ati ubwoko bwose bw'uburozi
kuna mwanadamu mmoja aliuanzisha,
hari umwana w'umuntu umwe yabutanguje,
na anauanzisha kwa sababu.
kandi abutanguza afise intumbero.
Lakini kadri uchawi unavyoendelea,
Ariko uko uburozi bukomeza,
watu wengine wanajifunza uchawi huo,
abandi biga ubwo burozi,
matumizi yanabadilika.
iyo imikorere ikihinduka.
Kwa hivyo mfalme wa Babeli alitumia mishale
Kubw'ibyo umwami w'i Babuloni yakoresheje imyambi kugira nesha intambara.
kwa ajili ya kushinda vita. Lakini kwetu huku leo wachawi wengi tulio nao sio kwa sababu ya vita,
Ariko iwacu ino abarozi benshi dufise si kubw'intambara,
ni kwa sababu ya kuteka watu, kuwaroga watu.
kugira bafate mpiri abantu, baroga abantu.
Sasa leo hii uchawi huu unatumikaje?
Uno munsi uburozi bukora gute?
Mchawi anazunguka hivyo kama mfalme wa Babeli alivyofanya,
Umurozi arazunguruka nk'uko umwami w'i Babuloni yabigenjeje,
akiwa amekusudia kukuroga wewe,
afise impamvu yo kukuroga wewe,
lakini hakutaji jina,
ariko ntakuvuga izina, ntavuga izina ryawe,
hataji jina lako, anataja sifa zako.
avuga ibikuranga.
Anasema ninataka kumpiga mshale
Avuga ati ngomba ndamutera umwami umumama umwe w'umubanyi wanje.
mama mmoja jirani yangu. Mama huyo ana watoto watatu,
Uwo mama afise abana batatu,
mmoja anasoma chuo kikuu,
umwe yiga muri kaminuza,
mwingine anasoma sekondari,
uwundi yiga mu mashure yisumbuye,
mwingine hasomi, yuko nyumbani, ni mdogo.
uwundi ntiyiga aracari muto yibera muhira.
Mama huyo ana mume,
Uyo mugore afise umugabo,
mume wake anafanya biashara sokoni.
umugabo wiwe n'umudandaza mu isoko,
Mume wake ni mrefu,
umugabo wiwe ni muremure, muto muto,
mwembamba, ni mtu wa sehemu fulani.
ni umuntu ava mu ntara runaka.
Kwa hiyo ataeleza sifa za huyu mama.
Aravuga ibimuranga uwo mumama,
Maana yake atakapopiga mshale
bisobanura niyo atangura gutera imyambi ntishobora gukurikira uwundi.
hautakwenda kwingine. Amemtaja ni jirani, majirani ni wengi.
Yamuvuze ko ari umubanyi, kandi ababanyi ni benshi.
Amesema ana watoto watatu.
Yavuze ko afise abana batatu, ako ni karorero ndiko ndatanga,
Huo ni mfano natoa. Watazidi kupungua.
bazokomeza kugabanuka.
Maana yake ni kwamba kama ana majirani wawili watatu wenye watoto watatu watatu,
Nimba afise ababanyi batatu bafise abana batatu batatu,
maana yake watakuwa wamepungua kwenye sifa hiyo.
bazoba bagabanutse muri ibyo bibaranga.
Anapoongeza kwamba mume wake anafanya kazi sokoni,
Iyo yongeye ko ati umugabo wiwe n'umudandaza mu isoko,
maana yake atakuwa amepunguza idadi ya wengine.
bisobanura ko azoba ariko arakuramo ca gitigiri c'abandi.
Lengo lake ni kwamba
Intumbero yiwe ni uko
ataje sifa za huyo anayetaka kumroga
avuge ibiranguye agomba kuroga atarinze kumuvuga izina.
bila kumtaja jina. Akitaja jina amekosea.
Niyavuga Azoba ahushije.
Kwa hiyo anaeleza tu jinsi alivyo
Kubw'ibyo asobanura uko ameze,
na mambo fulani ambayo yeye mchawi anayajua.
kandi ibintu runaka uwo murozi asanzwe azi,
Anaeleza vitu vingi vingi
avuga ibimuranga ku bwinshi
ili asije akafanana na mwingine.
kugira ntaze kumushushanya n'abandi.
Manake akifanana na mwingine
Bisobanura ko niyo asa n'abandi,
mshale utakosa mahali pa kwenda.
umwami urashobora kuzimira ukabura uwo utera.
Kwa hiyo anaeleza sifa nyingi kidogo,
Agerageza rero gusobanura ibimuranga ku bwinshi, 10 n'ibirenze.
hata 10 au zaidi. Ataeleza pengine ni mweupe
Aravuga kumbura afise akayobe, kumbura arirabura,
au mweusi, ataeleza kama ni mnene au mwembamba, kama anapenda kuongea sana au ni mkimya.
ati ni munini canke muto muto, nimba ari umutezi w'inkuru canke aratekereje.
Ataeleza sifa nyingi ili mshale atakapourusha usikosee.
Avuga ibimuranga ku bwinshi kugira niyatera umwambi ntuze guhusha.
Anazunguka nao pale njia panda.
Akazunguruka aho mu mayira abiri.
Kwa nini anazunguka pande zote?
Kubera iki azunguruka impande zose?
Ni kwa sababu wakati atakaporusha mshale wake,
Kubera niyatera wa mwambi wiwe,
kama anaweza kurusha upande huu,
nimba ashobora kuwutera akawutumbereje hino,
lakini huyo mtu yuko upande huu mwingine.
ariko uwo muntu akaba ari mu rundi ruhande, yazenguruka impande zose,
Sasa akizunguka pande zote, maana yake popote atakaporusha mshale wake,
bisobanura ko aho ari butere umwambi wiwe,
mshale unaweza ukazunguka ukamtafuta mbaya wake.
wa mwami wonyene uca uzunguruka ukarondera wa muntu w'umwansi wiwe. Turi kumwe.
Kwa hiyo wachawi leo hii wanafanya hivyo.
Kubw'ibyo uko niko abarozi bakora ubu, batera umwami,
Anaurusha huo mshale, wewe uko nyumbani hujui,
wowe uri muhira utabizi,
mshale unaingia mwilini mwako.
umwami ukakwinjiramwo.
Mshale huu unaingia popote, na wakati unarusha unakuwa ni mshale wa kawaida, anaurusha juu hivi.
Uwo mwami winjira hari hose, kandi akiriko arawutera uba ari umwami usanzwe, awutera mu kirere nk'uku,
Wakati ukiwa unaenda juu bado ni mshale wa kawaida, unakwenda mpaka unafika unaishiwa nguvu,
uriko urajya hejuru ni umwami usanzwe, kugeraho ureheregwa n'inkomezi,
unainama kurudi chini.
ukunama kugira usubire hasi.
Unapoinama kurudi chini, ule mshale unapotea,
Utanguye gusubira hasi, wa mwami uca ukamangana ukazimira,
hawezi kuuona tena,
ntashobora kuwubona ubugira kandi
unayeyuka juu.
uca uyongera mu kirere.
Na unapopotea hivyo, unaanza kumtafuta mtu aliyetajwa.
Kandi umaze kukamangana, uriko urahiga wa muntu batongereyeko.
Inawezekana aliyetajwa ni wewe.
Birashoboka ko wa wundi batongereyeko ni wewe uri mu rugo rwawe, kumbura uriko urakubura, canke uriko uroza ivyombo, kumbura uriko uramesa, canke igikorwa icyo ari cyo cyose uriko urakora, ugatangara hari ikintu kiguteye pa,
Ukiwa nyumbani kwako, pengine uko unafagia au unaosha vyombo au unafua au vyovyote vile unafanya, unashangaa kuna kitu kimekupiga ta, pengine imekupiga mgongoni, utasikia maumivu kama yaliyechomwa mshale wa kweli,
kumbure cyaguteye mu mugongo, urumva ububabare nk'ubu uhejeje gutega umwambi nyakuri,
lakini ukishika hivi hamna mshale
ariko wahakora nta mwambi uboneka, nta n'amaraso ubona,
wala damu haitoki, kwa sababu mshale ule unakuwa wa kiroho. Sasa
kuko uwo mwambi uca uhinduka w'impwemu.
mshale huo unaweza ukakupiga kichwani,
Uwo mwambi urashobora kugutera mu mutwe, urashobora kugutera mu nda, igihimba icyo ari cyo cyose cyo ku mubiri wawe ni umwami.
unaweza ukakupiga tumboni, popote pale kwenye mwili ni mshale. Halo, halo.
Turi kumwe, turi kumwe.
Watu wengi leo wana maumivu hawajui yametoka wapi.
Abantu benshi muri iyi minsi barafise ububabare batazi iyo bwazananye,
Lakini inawezekana mchawi ametupa mshale njia panda.
ariko birashoboka ko ubwo mu murozi yaguteye umwami ari mu mayira abiri, urumva umubabaro udateye ubwoba ukarishe rwose.
Utasikia maumivu makali sana. Wakati mwingine unaweza ukakaa chini kabisa ukasikia maumivu makali.
Ikindi gihe urashobora kwicara ukunama ukavuga ati ndababaye rwose.
Unaweza ukasikia umepiga hapa kwenye mguu mpaka ukakaa chini.
Urashobora kumva watewe ku kuguru kugera aho wicara no hasi.
Mwingine akiwa anatembea anapigwa, anajisikia kama mshale umeingia, anadondoka.
Uwundi ariko aratambuka kuva ko bamuteye umwami kugera aho agwa hasi.
Haujawahi kukutwa na matatizo hayo kwamba umekaa mahali unasikia maumivu yameingia haraka?
Mbega nturigere ushikirwa n'uku kuntu wumva ati uratewe umwami kugera aho wirondera ahantu wiyegamika?
Nani ameshawahi kumtokea hapo?
Ninde ibyo bimaze gushikira?
Amen. Amina. Yaani huko umetulia, unasikia kitu kimekuchoma.
Aho wewe uri ukumva hari ikintu kiguteye,
Alafu ukigusa hivi hamna kitu.
wakora ko ukakibura, ububabare bugatangura ubwo nyene, ugakomeza ubabara.
Alafu maumivu yanaanza hapo. Unaendelea kuumwa. Ni mshale huo.
N'umwami ukubiswe uvuye mu mayira abiri.
Unapigwa kutoka njia panda. Halo.
Turi kumwe, turi kumwe.
Halo. Kuna mtu ananielewa hapa?
Hari umuntu ariko arantahura hano.
Uchawi huo unatumika hata hapa kwenu.
Ubwo burozi bukora no ngaho iwanyu ni uburozi bwo mu isi.
Ni uchawi wa dunia. Mchawi anaweza akatumia mshale
Umurozi arashobora gukoresha umwami nk'uko umwami w'i Babuloni yabikoresheje.
kama alivyotumia mfalme wa Babeli. Sasa uchawi huu umeboreshwa sana.
Ubwo burozi rero bwarahinguwe neza rwose.
Katika uchawi huu wengine wanatumia mkuki,
Muri ubwo burozi nyene abandi bakoresha amacumu,
wengine wanatumia fimbo,
abandi bagakoresha inkoni,
fimbo kubwa na fimbo ndogo.
inkoni ikome nini canke ntoya.
Halo, halo.
Turi kumwe, turi kumwe.
Wanaweza kutumia fimbo wakaenda nayo njia panda, akaifanyia uchawi, alafu akaitupa porini
Barashobora gukoresha inkoni bakayitwara mu mayira abiri, akayikorera ku burozi, mu nyuma akayitera mu ishamba, kumbura akayita ku mva.
au akaitupa kwenye makaburi. Lakini akiwa amekukusudia wewe,
Ariko atumbereje wewe,
unaweza ukajisikia unachapwa na fimbo.
urashobora kumva umengo hari umuntu agukubise inkoni.
Kuna wakati mwingine unaweza ukawa unatembea mahali
Ikindi gihe urashobora kuba uriko uragendagenda ahantu, kumbura uraryamye,
au umelala, unasikia unachap chap,
ukumva inkoni ngo pa,
unachapwa fimbo. Ni uchawi wa namna hii.
baragushishuye inkoni. Ni uburozi bumeze uko.
Matatizo yanaanzia hapo,
Ibibazo biheraho
kwa sababu umechapwa na fimbo ya kichawi.
kuko wakubiswe n'inkoni y'uburozi.
Yesu atusaidie sana.
Mwami Yesu adufashe rwose.
Yesu atusaidie sana.
Mwami Yesu adufashe rwose.
Haleluya.
Amen, amen.
Haleluya. Kuna watu wamechapwa na fimbo za uchawi,
Hari abantu bakubiswe n'inkoni z'uburozi
wana matatizo ya mgongo yasiyokwisha.
bafise ibibazo by'umugongo udahera udakira.
Kuna watu wamechapwa na fimbo za kichawi,
Hari abantu bakubiswe n'inkoni z'uburozi
wana matatizo ya miguu yasiyoisha.
bafise ibibazo by'amaguru bidahera.
Yesu atusaidie sana.
Mwami Yesu adufashe rwose.
Ni aina hii ya uchawi wa njia panda.
Ni ubwo bwoko bw'uburozi baterera mu mayira abiri.
Mchawi anaweza akatumia pia mkuki.
Umurozi arashobora gukoresha n'icumu.
Ule mkuki
Iryo cumu
anazunguka nao njia panda.
azunguruka naryo mu mayira abiri.
Sasa kwenye mkuki hafanyi kama kwenye mshale.
Muri iryo cumu rero ryoryo ntarikoresha kumwe akoresha umwami.
Anakwenda kwenye shamba,
Agenda mu ishamba canke mu murima,
anafika anatafuta mahali penye shamba la migomba.
arondera ahantu hariho ibitokitoki,
Anachukua ule mkuki, anausemesha,
agafata rya cumu akaritongera kw'amajambo,
anarusha kwenye mgomba.
akaritera mu gitokitoki.
Mkuki unaingia ndani ya mgomba,
Rya cumu rica rinjira muri ca gitokitoki, rigatera ca gitokitoki.
unachoma mgomba. Lakini hatakiwi kuchoma akiwa ameushikilia,
Ariko ntakwiye kugitera afatiyeko, ni ngombwa ko wegera aca agakubite aca arekura,
anatakiwa usogelee mgomba alafu arushe aachie. Mkuki uingie kwenye mgomba ukiwa haujashika.
atere rya cumu ryinjire mu gitokitoki watafashe rya cumu.
Halo?
Turi kumwe.
Mkuki ule unatakiwa uingie alafu ubaki pale.
Iryo cumu bikwiye yuko ryinjira rigume rifashe muri ico gitokitoki, rikaguma rihagaze muri ico gitokitoki.
Unasimamia hapo. Kwa Sababu anakuwa amekukusudia wewe,
Kuko abatumbereje wewe,
amekutaja wewe kwenye uchawi huo, utasikia kama umechomwa na mkuki,
yarakwatuye muri ubwo burozi, urumva kumengo baraguteye icumu, ariko nta bubabare wumva,
lakini hamna maumivu wala damu haitoki.
nta n'amaraso aseseka.
Sasa kwa uchawi huu wa mkuki,
Muri ubwo burozi bw'icumu,
yeye atakuwa anakutazama wewe.
wewe azoba ariko arakwitegereza,
Akiona kuna jambo lako zuri linafanyika,
abonye hari igikorwa cyiza ushitseko,
anaenda pale kwenye mkuki wake,
asubira kuri rya cumu ryiwe,
anaenda na utikisa hivi,
agasubira akarinyiganza, agatongera,
alafu anasema huyu mtu anafanya biashara vizuri,
akavuga ati umuntu urudandazwa rwiwe rugenda neza, nifuza konona urudandazwa rwiwe rero.
sasa nataka biashara yake iharibike. Anasemesha ule mkuki huku anautikisa hivi, huku anautikisa hivi.
Agatongera kuri rya cumu ariko araribwira, ariko ararinyiganza.
Akitoka hapo, biashara yako inaharibika.
Yavaho urudandazwa rwawe rukaca rwononekara.
Ni uchawi mbaya sana.
Ni uburozi bubi rwose.
Anaendelea kukutazama na maumivu makali bado unayo.
Abandanya ariko arakwitegereza, kandi ufise ububabare budasanzwe bukomeye.
Akiona uko vizuri huumwi,
Abonye uguwe neza utariko urababara, asubira kuri rya cumu agatangura kuri nyiganza,
anaenda pale kwenye mkuki anatikisa, anatingisha ule mkuki wake,
akanyiganza rya cumu,
alafu anasema huyu mtu aumwe kifua
avuga ati uyu muntu nagware mu gikiriza
au huyu mtu aumwe mgongo.
canke agware mu mugongo.
Atakachokisema ndicho kitakachokupata.
Ibyo ari bukwature ko nibyo biri bugushikeko.
Hautaweza kupona maisha yako yote, hautaweza kufanikiwa maisha yako yote mpaka siku utakapoutoa ule mkuki kwa jina la Yesu.
Ushobora gukira mu buzima bwawe bwose, ntushobora kuroranirwa mu buzima bwawe bwose kugera aho bazokurako rya cumu mu izina rya Yesu.
Halo.
Turi kumwe.
Hautaweza kufanikiwa
Ntushobora kuroranirwa
mpaka utakapotoa mkuki huu kwa jina la Yesu.
kugera aho uzokuramo rya cumu mu izina rya Yesu.
Ningekuwa wewe ningemshangilia Yesu.
Iyo nari kuba wewe nari gukomera Yesu amashyi.
Yesu peke yake ndiyo anaweza hiyo kazi.
Yesu gusa niwe ashobora kurogora umuntu muri icyo gikorwa, nta wundi ashobora gukuramwo ubwo burozi atari mu izina rya Yesu gusa.
Hakuna mwingine anaweza kutoa hiyo isipokuwa kwa jina la Yesu. Ni vigumu sana kutoa mkuki wa namna hiyo.
Biragoye rwose kugira umuntu akuremo iryo cumu rimeze uko, biragoye rwose, ariko kuri Yesu birashoboka rwose, biroroshe.
Ni ngumu sana. Lakini kwa Yesu ni rahisi sana. Ni swala la kumwambia Yesu, mkuki huu umekaa mwilini mwangu,
Ni ikibazo cyo kubwira Yesu, iri cumu ryatewe mu mubiri wanje birakwiye, birahagije.
imetosha. Uchawi huu nimesema unaweza kutumia fimbo.
Ubu burozi navuze ko bashobora gukoresha inkoni.
Fimbo hii ina namna nyingi.
Iyi nkoni ifise uku iteye ukwinshi.
Fimbo hii inaweza ikatumiwa kuchapa watu.
Iyi nkoni ishobora gukoreshwa mu gukubita abantu.
Fimbo hii inaweza ikatumia kuibia watu fedha.
Iyi nkoni ishobora gukoreshwa mu kwiba abantu amahera.
Fimbo hii inaweza ikafanya uaguzi.
Iyi nkoni barashobora kuyikorera ko ibyo gufumura,
Wanaweza karoga kwa fimbo hii.
barashobora kuraguza biciye kuri iyi nkoni.
Sasa ni nini hapa?
Bisobanura iki hano?
Mungu anasema wanataka shauri.
Imana ivuga ati barondera baja inama,
Gongo lao linawapa shauri.
igiti cyabo nicyo kibaraguriza,
Na fimbo inahubiri.
n'inkoni yabo nibahanurira.
Sasa wachawi huwa wanazo fimbo.
Abarozi rero bitwaza inkoni.
Hizo fimbo zina uwezo wa kusema.
Izo nkoni zifise ububasha bwo kuvuga.
Unaweza kwenda kwa mganga wa kienyeji.
Urashobora kuja ku mufumu,
Hata mimi niliwahi kutumia fimbo.
nanje nigeze gukoresha inkoni.
Mganga anakuuliza,
Umufumu arakubaza,
unataka nikueleze matatizo yako
akubwira ati ugomba ndakubwire ibibazo byawe,
au wewe utanieleza?
canke wewe niwe uza kunyiganira.
Ukitaka akueleze yeye mganga,
Niba washaka ko akwiganira ibibazo byawe wewe umufumu,
utalipia.
urarihira amahera.
Ukieleza wewe mwenyewe,
Niwamwiganira wowe ubwawe,
kueleza ni bure, ila utalipia tu kutibiwa.
kwidondora n'ubusa, ucurihira gusa uko bakuvura.
Halo?
Turi kumwe.
Sasa ukimwambia mganga nataka uniambie wewe matatizo yangu,
Uriko urabwira umufumu uti ngomba wewe umbwire ibibazo byanje,
atachukua hiyo fimbo.
aca ahitana ya nkoni.
Fimbo hii inakuwa imetengenezwa hapo njia panda.
Iyo nkoni barayikoreye aho mu mayira abiri.
Ni aina hii hii ya uchawi,
Ni ubwo bwoko bw'uburozi, ni bwa bundi umwami w'i Babuloni yakoresheje.
ile ile aina ya uchawi aliyofanya mfalme wa Babeli. Atashika ile fimbo, alafu ataanza kujisemesha ndani ya moyo wake.
Aca afata ya nkoni akaja atangura rero kwivugana mu mutima wiwe,
Atasema mtu huyu amekuja kwangu,
ati umuntu yaje iwanje
ana tatizo la kazi.
afise ikibazo c'akazi, akanyiganza ya nkoni nk'uko, akabona iroroshe.
Anatikisa ile fimbo namna hii, anaona bado ni nyepesi. Anasema ana tatizo la nyumbani,
Ati afise ikibazo cyo mu rugo,
anaona fimbo imekuwa nzito.
abona ya nkoni itanguye kuremera,
Kwa hiyo anajua tatizo ni la ndani ya nyumba yake.
aca amenya ati ikibazo afise ni cyo mu rugo,
Anaitikisa tena,
agasubira akayinyiganza ubugira kandi,
anasema mume wake hampendi,
ati umugabo we ntamukunda,
anaona bado ni nyepesi.
abona ya nkoni iracoroshe, abana biwe ntibamukunda,
Watoto wake hawampendi, mama mkwe wake hampendi, baba mkwe naye hampendi.
inabukwe ntamukunda, sebukwe ntamukunda,
Anaona wifi zake hawampendi,
iyo baramukazi biwe ntibamukunda, abona irakomeye, akavuga ati naha ni akakobandanya.
anaona imekuwa nzito, anajua ni hapa hapa. Anaendelea. Wanataka aondoke,
Bagomba ko yahukana,
ikiwa nzito anajua hapo hapo, anaendelea.
yaremera akatavuga ati icyo nico kibazo.
Wanataka kaka yao aoe mwanamke mwingine,
Bagomba musaza wabo azana uwundi mugore,
ikiwa nzito anajua ni hapo.
yaguma akavuga ati naha nyene.
Mwanamke mwenyewe bado hawajampata,
Uwo mugore bifuza gushyira mu rugo ntibaramuronka,
anaona bado ni nyepesi.
akabona biroroshe.
Mwanamke mwenyewe tayari wameshamchagua, anaona imesimama, anajua ni hapo, anaendelea.
Uwo mugore bamaze kumuhitamwo, akabona biragumye, akavuga ikibazo kiri hano, akabandanya, abandanya uko
Kwa hiyo ataendelea hivyo mpaka atafika mwisho.
kugerageza agera ku musozo,
Alafu anakwambia wewe tatizo lako ni kwenye ndoa yako,
akaca akubwira we kikuzanye kihagaze mu rugo rwawe,
dada wa mume wako hakupendi
muramuka zawe ntagukunda,
na ameshamtafutia mwanamke mwingine kaka yake,
kandi yamaze guhitiramwo musaza wundi mugore,
na yuko hapo karibu,
kandi ari hafi,
ni rafiki yake kabisa dada wa mume wako.
ni inshuti famfe kumwe na muramuka zawe.
Lakini pia anakuwa ameangalia vitu vingi humo.
Aba yamaze kurondeza ibintu byinshi rwose.
Anaweza kuambia bana, na pia waliwahi kufanya na uchawi pia.
Arashaka kukubwira ati bigeze no kuja ku mufumu kukurondera uburozi, ya nkoni niba yamaze kumwiganira.
Ile fimbo inakuwa imemwambia. Ndio hapa Mungu anawalaumu watu wake.
Naha ni Imana iri kwiragaya abantu biwe,
Anasema watu wangu wanatafuta shauri kwa gongo lao,
ati abantu banje barondera ibibahanura biciye mu nkoni zabo,
na fimbo yao huwahubiri mambo.
kandi igiti cyabo nico kibaraguriza.
Halo?
Turi kumwe, turi kumwe.
Halo? Uchawi huu wa gongo na fimbo
Ubu burozi bw'igiti n'inkoni
ni uchawi uliofahamika muda mrefu.
ni uburozi buzwi uhereye kera.
Ndio maana hebu tusome andiko jingine hapa.
Reka dusome ikindi cyanditswe.
Leo nataka nikuonyeshe huu uchawi unavyofanya kazi.
Uno munsi ngoma ndakwereka uburozi ngene bukora.
Nitasoma na wewe
Turasoma turi kumwe
Zaburi sura ya 23.
Zaburi igice cya 23.
Ni maandiko yanayofahamika sana.
Ni ibyanditswe bizwi rwose.
Biblia inasema Zaburi 23 mstari, hebu tuanzie wa kwanza.
Zaburi 23 duhere ku murongo wa mbere.
Lakini lengo langu ni ule mstari wa 4,
Ariko icyo ntumbereje n'umurongo ugira kane,
ila tuanzie mstari wa kwanza.
ariko duhere ku murongo wa mbere.
Biblia inasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Bibiliya iravuga
Mstari wa pili, katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Mstari wa tatu, Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Mstari wa 4, naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Hebu isome kwa Kirundi sasa.
Zaburi igice ca 23 kuva ku murongo wa mbere gushika ku wa kane. Ijambo rya Yesu Kristo riravuga ngo: Uhoraho niwe mwungere wanje, sinzokena. Amvyagiza mu canya c'ubwatsi butotahaye, andongorera iruhande y'amazi adasuma. Aremesha umutima wanje, anyobora mu nzira zo kugororoka kubw'izina ryiwe. Mbere naho noca mu mwonga w'igitutu c'urupfu, sinzogira ikibi ntinya, kuko uri kumwe nanje. Inyobozo yawe n'ubuhiri bwawe nivyo bimpumuriza. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Daudi anasema Bwana ni mchungaji wake,
Daudi aravuga ati Uhoraho niwe mwungere wanje,
kwa hiyo hawezi kupungukiwa na chochote.
sinzokena.
Lakini mstari wa 4
Ariko umurongo ugira kane
anasema akipita kwenye bonde la uvuli wa mauti
avuga ati naho yoca mu gitutu c'urupfu,
hawezi kuogopa mabaya.
ntashobora gutinya urupfu,
Kwa nini haogopi mabaya?
ntashobora gutinya ikibi. Kubera ko adatinya ikibi?
Kwa sababu Bwana yuko pamoja naye.
Kuko Uhoraho ari kumwe nawe.
Anaposema nikipita kwenye bonde la uvuli wa mauti,
Ati naho noca mu gitutu c'urupfu,
anamaanisha nini?
asobanura iki?
Kwamba akipita kwenye hatari ya kifo
Bisobanura ko naho yoca mu kaga k'urupfu
haogopi baya,
ntatinya ikibi,
kwa sababu Bwana yuko pamoja naye.
kuko Uhoraho ari kumwe nawe.
Gongo la Bwana
Inyobozo yawe
na fimbo ya Bwana
n'inkoni yawe
vinamfariji.
nibyo bimpumuriza.
Halo?
Amen.
Kwa wachawi wanatumia gongo na fimbo.
Abarozi bakoresha igiti n'inkoni.
Daudi anawakumbusha wana wa Israeli
Daudi yibutsa Abisirayeli
kwamba kama wachawi wana gongo na fimbo
ati nimba abarozi bafise igiti n'inkoni,
ambayo Bwana anawalaumu hao
Uhoraho akagaya iyo mikorere yabo,
kwamba fimbo yao inawahubiri mambo,
ati inkoni yabo niyo ibaraguriza,
sasa Bwana analo gongo na fimbo yake
Uhoraho we afise inyobozo n'inkoni,
ambavyo vinamfariji Daudi.
nibyo bihumuriza Daudi.
Maana yake ni nini?
Bisobanura iki?
Anazungumzia kitu ambacho wanakifahamu sana,
Avuga ikintu basanzwe bazi rwose,
kwa sababu uchawi huo ulikuwa maarufu sana.
kuko ubwo burozi bwari rurangiranwa rwose,
Uchawi wa gongo na fimbo
uburozi bw'igiti n'inkoni
ulikuwa ni uchawi maarufu kwa wana wa Israeli.
bwari uburozi rurangiranwa rw'Abayisiraheli.
Yesu anasema kuna gongo na fimbo ya Bwana.
Uhoraho nawe avuga ati hari inyobozo n'ubuhiri by'Uhoraho.
Halo.
Amen.
Uchawi huu wa fimbo, mchawi anaweza kutumia fimbo hii
Ubwo burozi bw'inkoni, umurozi arashobora gukoresha iyo nkoni
akaiandaa vizuri njia panda,
akayitegura mu mayira abiri neza, agavana nayo mu nzu yiwe.
akakaa nayo ndani kwake. Kama unakumbuka, kuna siku nilikwambia jambo,
Nimba wibuka ko hari umunsi nakubwiye ikintu, nakubwiye nti
nilikwambia kwamba kila mchawi ana eneo lake la utawala.
ati umurozi wese arafise akarere kiwe yiganzira,
Mwingine anatawala mita 100,
uwundi aganza ku metero 100, uwundi metero 200.
mita 200, yani kutoka pale alipo mita 200 kuzunguka pale,
Uhereye aho ahagaze ukagenda imetero 2 ukazengurukaho uruhande rwose,
kila upande eneo hilo anaona kila kitu.
muri ico gice yitegereza byose.
Mwingine anaweza kaa na kilomita 1 kutoka pale alipo anaona kila kilomita 1 kwa pande zote kutoka pale alipo.
Uwundi arashobora kuba afise kilometero 1, uhereye aho ahagaze abona ibintu byose mu kilometero 1, impande zose uhereye aho ahagaze.
Sasa akiwa na hiyo fimbo
Afise iyo nkoni
anaangalia eneo lake la utawala.
aca yitegereza akarere kiwe aganjeko.
Anatoka asubuhi na fimbo yake.
Azinduka mu gitondo n'inkoni yiwe.
Ni asubuhi ya saa ngapi?
Ni mu gitondo ca ryari?
Asubuhi hiyo inakuwa ni muda ambao jua bado halijachomoza,
Aho ni mu gaturuturu izuba ritaraseruka,
lakini kumekuwa kweupe.
ariko hamaze kubona.
Kuna muda ambao jua bado halijaonekana,
Hariho igihe izuba riba ritaraseruka,
lakini kumekuwa kweupe, hauhitaji taa tena.
ariko hakabona hamwe udashobora gukenera umuco ukundi.
Sijajua hapa Bujumbura hiyo inakuwa ni saa ngapi?
Sinzi ngaho iwanyu ico gihe n'igihe ki,
Muda ambao jua halijatoka lakini kumeshakuwa kweupe.
igihe izuba ritaraseruka mugabo hamaze kubona.
Ni saa ngapi hapo kwa Bujumbura?
Hano iwanyu biba byashitse ryari?
Maana kila mji una saa zake.
Kuko igisagara cyose kirafise imyanya yaco.
12 asubuhi kunakuwa kweupe kabisa.
12 zo mu gatondo haba hamaze kubona,
Kweupe kabisa.
haba hamaze kubona,
Lakini jua halijaonekana.
ariko izuba ritaraseruka.
Basi muda huo anatoka na hiyo fimbo yake,
Ico gihe rero ahaguruka n'iyo nkoni yiwe, akagendagenda, akagenda ariko arayitera hasi nk'uku, agenda ayitera hasi nk'uku, agendagenda azunguruka,
anatembea, anakwenda huku anaigonga gonga chini namna hii, anaiweka chini namna hii, anatembea, anakwenda, lakini hata zidi eneo lake la utawala.
akagenda ariko ntashobora kurenga akarere aganziyeko.
Kama eneo lake la utawala ni kubwa sana,
Akarere kiwe aganjeko nimba ari kanini rwose, agarukiriza hafi, aca arekura ikindi gice kinini hiyo,
ataishia tu karibu, ataachia sehemu kubwa huko, kwa sababu anatakiwa arudi nyumbani
kuko bisabwa ko asubira mu mihana izuba ritaraseruka, kuko abikoresha mu mwanya muke rwose.
kabla jua halijaonekana. Kwa hiyo muda mfupi tu anautumia, atatembea tu mpaka mahali fulani,
Aragenda akagera nko ruhande rukanaka, agasubira mu nzu.
alafu anarudi ndani. Akifika ndani, anaweka fimbo yake pembeni.
Asubiye mu rugo aca abika iyo nkoni hasi.
Anaweza kutandika kitambaa au akaweka ungo,
Arashobora gusasa igitambaro canke urutaro,
alafu anatulia pale,
hama agatekanaho,
anasubiri fedha zake.
akarindira amahera yiwe.
Sasa mle alipokuwa anapita anagusa fimbo chini,
Hahandi yaca yarenganye ariko aratera inkoni yiwe hasi,
watu wanapoamka majumbani kwao wanaenda sehemu mbalimbali,
iyo abantu bikanguye mu mazu yabo bagiye mu bikorwa byabo bya misi yose,
na inawezekana na wewe muda huo umetoka,
birashoboka ko nawe muri ico gihe uba wamaze gusohoka.
ukienda ukakanyaga zile alama,
Niwagenda uhonyora bya bimenyetso bya ya nkoni,
pesa ulionayo utagawana naye nusu kwa nusu.
amahera witwaje ufise murayagaburamo kabiri.
Lazima mgawane.
Ni ngombwa ko muyagabura, muyasangira.
Kama una 10,000, yeye atapata 5,000 na wewe utapata 5,000.
Nimba ufise 10,000, wewe atwara 5 ugasigarana 5.
Wote waliokanyaga alama zile,
Abahonye kuri bya bimenyetso bose,
uwe umekanyaga moja au umekanyaga tatu,
ube wahonye ikimenyetso kimwe canke kuri zitatu, ibimenyetso byose muragabura.
vyovyote vile mtagawana. Halo, halo.
Turi kumwe, turi kumwe.
Unaweza ukatoka nyumbani
Urashobora gusohoka mu rugo
unatembea, ukishakanyaga ile alama yake
ukagenda umaze guhonyora bya bimenyetso byiwe,
unashangaa unataka kuchange ile hela yako.
ugasanga wumvise umutima wo gushaka kuvunja inoti ufise.
Inawezekana una 10,000 moja,
Birashoboka ko ufise inoti imwe y'10,000,
unashangaa unataka tu kuichange.
ukumva umutima uraje wo gushaka gusaba eshanje,
Unaenda dukani,
ukagenda ku ibotiki,
bana, unauza nguo za watoto?
mbega uragurisha impuzu z'abana?
Anamwambia hili ni duka la chakula.
Wati oya, ngaha ku ibotike tudandaza ibyo kurya gusa.
Sasa nitanunua nini hapa?
Mbega ngaha ndahagura iki?
Unaweza ukajikuta umenunua biskuti.
Urashobora gusanga waguze ibisiguti,
Biskuti shilingi ngapi?
ati ngaha mugurisha gute ibisiguti?
Unauzaje biskuti?
Mugurisha gute?
Anakwambia tunauza 2,000.
Kakubwira tugurisha 2000 nka kimwe, ugatanga 10,000, bakakugarura 8,000.
Nipe moja. Unatoa 10,000, anakurudishia 8,000. Unatoa ile 10,000, maana yake ya kwako imebaki 3,000.
Umaze gutanga ibyo 10,000, bisobanura ko uba usigaranye 3,000.
Katika matembezi yako huko,
Muri uko kugenda kwawe, muri urwo rugendo rwawe,
baadaye unashangaa 5,000 haipo.
mu nyuma uza gusanga bya 5,000 urabibuze.
Najiuliza hii 5,000 imeenda wapi?
Mbega 5,000 byagiye?
Mbona nilikuwa na 8,000 hapa?
Ko nabonye ko yangaruye 8,000,
Nilinunua biskuti 2,000, nikabaki na 8,000, lakini sasa nimebaki na 3,000.
naguze ibisiguti 2,000, nsigarana 8,000, ariko nsanze bise bitatu gusa.
Ile 5,000 huwa inaenda kwa mchawi,
Bya 5,000 bica bisanga wa murozi,
kwa sababu umekanyaga alama zake.
kuko wahonyoye ku bimenyetso byiwe.
Ni uchawi huo huo wa njia panda.
Ubu burozi ni bwa burozi bakorera mu mayira abiri.
Biblia ilipoandika ule uchawi wa njia panda,
Bibiri imaze kwandika ubu burozi bwakorekeye mu mayira abiri,
na Biblia sio kitabu cha uchawi.
kandi Bibiliya si igitabo cy'uburozi.
Mungu alijua ataokoa tu wachawi watasema.
Uhoraho yari azi ko azocungura abarozi babivuge. Amen.
Biblia haikupata tabu kueleza kila kitu.
Bibiliya ntiyarize kugoka kugira isobanure byose.
Inajua kuna wakina Shehe Omar watakuja.
Irazi ko hariho ba Shehe Omar bazokizwa, bazoza babivuge.
Watakuja kusema. Si ndio hivyo wamesema?
Mbega si ibi bariko baravuga?
Hello.
Turi kumwe, turi kumwe.
Hello. Uchawi huu unatumika sana.
Ubu burozi burakora cyane,
Na kama ukikanyaga alama hizi huna pesa,
kandi uhonyoye icyo kimenyetso udafise amahera, udafise amahera koko urakubitwa rwose, urakubitwa cyane.
huna pesa kabisa, utapigwa sana. Utapigwa mno. Halo.
Turi kumwe.
Kuna mtu ananielewa hapa?
Hari umuntu ariko arantahura hano.
Huo ni uchawi.
Ubwo ni uburozi.
Wachawi wana mambo mengi.
Abarozi bakora byinshi.
Mimi mwalimu wangu aliyenifundisha uchawi
Jewe umwigisha wanje yanyigishije uburozi,
alinifundisha kufanya uchawi
yanyigishije gukora uburozi,
na alinifundisha pia kufanya ujanja wa kawaida.
kandi yanyigishije gukora amayeri asanzwe.
Unajua kuna watu wengine wanaenda kwa mganga wa kienyeji
Urazi ko hari abandi bantu basanga umufumu batagwaye,
hawaumwi. Yaani hawaumwi kabisa.
ntibagwaye haba na mba,
Lakini wanaenda kwa mganga tu wa kienyeji kwa sababu sio wewe, ni roho imekupeleka.
ariko bakagenda ku mufumu watabita kuvuye ko wewe ubwawe, mugabo hari impwemu yagusunitse,
Kuna mapepo yanakushawishi kwenda kwa mganga.
hari amadayimoni akosha akagusunikira kuja kurondera umufumu.
Nakumbuka nilipokuwa na mwalimu wangu Sheikh Shabani Mwaimu,
Ndibuka ndi kumwe n'umwigisha wanje yitwa Shabani mwigisha.
Shabani Mwaimu,
Shabani Mwaimu
yeye ndiye aliyenifundisha.
niwe yanyigishije.
Tukiwa pale,
Turi kumwe,
kuna mama mmoja alikuwa anapenda kuja hapo mara kwa mara.
hari umumama yakunda kuza kenshi kenshi,
Anaweza akaja hata kwa siku mara mbili au mara tatu.
arashobora kuza ku munsi kabiri canke gatatu.
Yaani kama wewe unajua kwa mganga wa kienyeji,
Nimba wewe umenyereye kuja ku mufumu,
kuna watu wanajua zaidi yako.
hari abandi babizi kukuruta.
Wewe fikiria mtu anaenda kwa mganga wa kienyeji mara tatu kwa siku.
Wewe wibaza umuntu aza kurondera umufumu gatatu ku munsi, mu gitondo azana ikibazo kimwe, ku murango akazana ikindi kibazo, ku mugoroba akazana ikindi kibazo.
Asubuhi ana tatizo jingine, mchana ana tatizo jingine, jioni ana tatizo jingine. Na sio kwamba ni bure, analipia fedha.
Kandi si ukuvuga ngo bamuraguriza ku buntu, aratanga ikiguzi.
Halo.
Turi kumwe, turi kumwe.
Halo. Huyu mama kila mara anakuja.
Uyu mama kenshi yakunda kuza kenshi,
Kila wakati. Na yeye kwa sababu ni wa hapo karibu na tunafahamiana naye sana, akija na hela mkononi
kandi kubera atuye hafi, ari umubanyi kandi tumenyeranye, iyo aza afise amahera mu maboko
anasema, "Shehe, nifanyie tu mambo yangu, hela yangu hii hapa."
avuga ati she nkorera ibyanje, amahera yanje ngaya.
Ukimuuliza nini,
Wamubaza mbega nibiki?
anasema kuna ndege ana rangi tatu ametua upande huu wa nyumba.
Ati hari inyoni ifise amabara atatu yaje muhiri wanje.
Sasa unamuuliza, ndege kutua kwani kuna tatizo?
Mbega iyo nyoni kugira ize ngaho igurukire ngaho, none n'ikibazo?
Anakwambia kwa nini apite nyumba zote atue kwangu?
Kubera iki ijabuka amazu yose ize gutura iwanje?
Halo.
Turi kumwe.
Anakwambia nilikuwa napita chini ya mti,
Ati nariko ndaca munsi y'igiti,
Jani lililokauka likanidondokea kichwani.
ibabi ryumye rirakoroka ku giti ringwa ku mutwe.
Unamwambia kwani ni tatizo?
Ukabaza none icyo naco ni ikibazo,
Kwa sababu hata sisi waganga tunaona mbona sio tatizo?
kuko na twebwe abapfumu tubona ati iki si ikibazo,
Ila kwa sababu yeye anapenda uchawi,
ariko kubera we yamenyereye kuraguza
basi anakuja tu.
acaza icyo azohura naco acaza.
Chochote atakachokutana nacho atakuja. Anakwambia nilienda kwa ndugu yangu.
Ati nagiye kuramusa mwene data,
Nilienda kumsalimia ndugu yangu.
nari ngiye kumuramusa
Nikakuta paka mle ndani kwake.
nsanga akayabu mu nzu yiwe.
Yule paka akapita afu akaniangalia hivi.
Ako kayabu kararengana mu nyuma karanyitegereza nk'uku.
Unaambia kwani huyo paka si ni paka wa ndugu yako?
Ukavuga ati none ako kayabu si akayabu kamwene se?
Anakwambia ndio.
Ategome none n'ikibazo,
Sasa kwani ni tatizo? Anakwambia wewe kwa nini paka aniangalie mimi?
kubera ko ako kayabu kaciye kaza kundaba mu maso.
Kuna watu wanapenda kwa waganga wa kienyeji sana.
Hari abantu bamenyereye kuraguza abapfumu.
Halo.
Turi kumwe.
Ikafika wakati mwalimu wangu yule akasema, we mama wewe
Hagera igihe amwigisha wanje aravuga ati wa mumama wewe uragorana rwose, ntugasubire kugaruka hano ukundi, sinkeneye gusubira mu biro byanje.
unasumbua sana, usije hapa tena, sitaki uje tena ofisini kwangu. Halo.
Turi kumwe.
Hata kama analeta pesa, lakini mwalimu ameona huu ni usumbufu, kila saa yupo.
Naho yazana amahera, mwigisha yabonye ko yagorana rwose ku munsi ku munsi, isaha ku yindi.
Halo.
Turi kumwe, turi kumwe.
Halo. Hata akilala kitandani kwake
Naho yoryama ku buriri bwiwe
akarusharusha miguu akadondoka,
agatera amaguru akisanga yakorokeye hasi, iryo joro ataza gukomanga ku mufumu, naho zoba saa 8 canke saa 9 z'ijoro,
usiku huo anakuja kwa mganga, hata kama ni saa 8 au saa 9 usiku, anakuja na hela.
aza azanye amahera.
Hela yake ni ndogo, lakini analeta.
Amahera yiwe ni make mugabo asayazanye, kandi abarindiriye kumubwira umubwire ati ni kiringo
Na hasubiri umwambie kwamba toa kiasi fulani. Hasubiri umwambie lete kiasi fulani cha fedha.
ntarindira ko umucira igiciro cy'ayo mahera azana, aza yitwajije amahera bingana, ati byerekeye iki kibazo nzanye aya mahera angana uko, nta yandi afise, akazana ayo nyene agashiraho.
Yeye analeta, ameshapanga. Anasema kwa tatizo langu hii nabeba hela hii. Hana nyingine, analeta hiyo. Mwalimu akamfukuza.
Umwigisha aramwirukana.
Sasa kwa sababu sisi tulikuwa wanafunzi pale,
Kuko twebwe twarabigishwaho,
niko na rafiki yangu mmoja, sisi tunajifunza pale.
nari n'inshuti yanje imwe, twe turiko turiga byose.
Kwa hiyo ile hela ndogo sisi tunaihitaji.
Kubw'ibyo ayo mahera makeya twe twari tuyakeneye.
Tukamfuata mama,
Tumusanga uwo mumama ati wa mumama we, umwigisha yamaze kukwirukana,
mwalimu amekufukuza, hataki kukuona.
ntakeneye gusubira kukubona.
Anasema basi hii inakuwa ni mwisho wa dunia.
Aravuga ati jewe umuhero w'isi ushitseko,
Mpaka nakataliwa na watu walioletwa na Mungu kutusaidia.
kugera aho nirukanwa n'abantu Imana yashizeho kugira idufashe, badufashe.
Yaani Mungu ameleta watu watusaidie,
Imana yarekuye abantu badufasha, nabo baranyihakanye, none ugiye kuba umuhero w'isi rero.
alafu wananikataa. Hii itakuwa mwisho wa dunia hii. Kaambia sasa mama,
Ndabona ati umve muvyeyi,
usiende kule tena.
ntuzosubire kuza kwa mwigisha, kandi turondere twebwe tuzogufasha.
Wewe tutafute sisi tutashughulika. Akashukuru sana.
Arashima rwose.
Watu wengine wanapenda kwenda kwa waganga kienyeji,
Abandi bantu bamenyereye kuja ku bafumu, si ukuvuga ko bafise ibibazo, ni ukutamenya n'ubujuju gusa.
sio kwamba wana matatizo, wana ujinga tu. Tumeshughulika na yule mama
Twafashije uwo mumama turamwitwararika hamwe n'amahera yiwe makeya,
na viela vyake vidogo vidogo, mpaka na sisi tukaanza kumchoka.
kugeraho natwe tutangura kumuruha.
Yaani unamchoka tu kabisa.
Turamuruha rwose.
Kwa kweli mama amezidi.
Ati mama ararengeje.
Siku hiyo kaja kagonga nyumbani,
Uwo munsi yaje arakomanga muhira, arakomanga umuryango,
kagonga mlango, akazunguka dirishani akagonga tena, anaita kwa nguvu kweli.
arazunguruka ku idirisha asubira arakomanga, arahamagara asemerera rwose n'ijwi rirenga.
Ilikuwa kama saa 10 hivi usiku.
Hari nko mu masaha 10 uko.
Mume wake alikuwa ametoka,
Umugabo we yari yasohotse,
Alikuwa anasafiri kwenda mbali.
Yari afise urugendo rwa kure.
Mume wake ana gari, ameondoka usiku mwingi.
Umugabo wiwe yapfuye yazindutse mu gaturuturu.
Saa 9 mume wake ametoka, saa 10 anakuja kunigongea mimi.
Saa 9 umugabo wiwe amaze kugenda, saa 10 yacaza gukomanga iwanje, arahamagara asemerera, kandi ariko ararira.
Anaita kwa nguvu kweli. Alafu analia. Nasema huyu mama atakuwa na tatizo kubwa leo.
Ndavuga ati mama afise ikibazo kidasanzwe kwe,
Japokuwa ni msumbufu, lakini leo kuna jambo limemkuta.
nagorana kuri uno munsi hari ibyamuhuye nabo, ibyo yahuye, ibyago yahuye nabyo.
Natoka sasa namuuliza mama nini?
Ndabyuka ndabaza none habaye iki?
Anasema kuna tatizo kubwa.
Havuga atari ikibazo kidasanzwe, ikibazo kinini gose.
Yaani tatizo kubwa sana. Nini tatizo?
Ni iki kibazo?
Anasema mume wangu.
Ati umugabo wanje,
Mume wako ana nini? Anasema simuelewi.
umugabo wanje avuga ngo je sindamutahura.
Halo.
Turi kumwe.
Mume wangu simuelewi.
Umugabo wanje sindamutahura,
Kafanya nini?
yakoze iki?
Anasema hapa alipo ameshasafiri.
Aha turiko turavugana za yafashe urugendo.
Nikaambia kusafiri ni tatizo?
Ndavuga ati none gufata urugendo n'ikibazo?
Akasema sio tatizo.
Ati si ikibazo,
Nilikuwa nasubiri tu kukuche nije huku.
narindiriye gusa ko buca nzino,
Lakini kwa sababu ameondoka kabla ya kuja kucha,
ariko kubera yazindutse hataraca, reka sindinde ngo arinde guca.
acha nisingoje kukuche. Halo. Kuwa na Yesu ni salama.
Kuva na Yesu bufise amahoro yagiye nabyo.
Nikamwambia unahisi hivyo vitenge anampelekea mwanamke mwingine?
Ndamubaza none ukeka ko ibyo bitenge iyo babitwariye abishira uwundi mugore?
Akasema hapana.
Ati oya, ibyo bitenge ni iby'iwanje, yakuguriye wewe.
Vile vitenge vya kwangu. Kakununulia wewe? Akasema yeye.
Yategome.
Sasa tatizo ni nini?
None ikibazo kirihe?
Anasema tatizo wewe ulioni?
None we ikibazo naco uriko urabona?
Mganga, ona tatizo hapo.
Mufumu raba ikibazo gihagaze aho.
Vitenge amevinunua vipya,
Ibitenge yaguze bishasha abishira mu kabati k'impuzu, aho tubika impuzu.
akaweka kabatini, kwenye kabati la nguo. Nikaambia amevificha.
Nawe ati none yarabihishije?
Akasema hapana.
Ati oya, yashize mu kabati kande?
Ameweka kwenye kabati la nani? Akasema la kwangu.
Ataki wanje.
Sasa tatizo liko wapi?
Mbega ikibazo gihagaze?
Ananiambia kwani wewe mganga huoni tatizo?
Ati none wa mupfumu we nturiko urabona ingorane mfise?
Kama ungekuwa wewe ungeliona tatizo hapo.
Iyo ari kuba ari wewe wari kubona ikibazo aho?
Wanasemaje?
Ati oya,
Kwa hiyo hata wewe huoni tatizo.
nawe nta kibazo ubona.
Yeye anasema wewe mganga gani huoni tatizo?
Avuga ati uri mupfumu nyabaki utabona ingorane, ikibazo aho gihagaze.
Nikamwambia hebu niambie tatizo liko wapi?
Nawe ati nyiganira ikibazo aho wakibonye.
Akasema tatizo mume wangu siku hizi ananidharau.
Ati ikibazo ni kubera umugabo wanjye asigaye ankengera.
Nikamwambia kwani ulitaka kununulie nini?
None wagomba ko akugurira iki?
Akasema kununua vitenge sio tatizo,
Ati kugura ibitenge si ikibazo, ariko ikibazo kirahari.
lakini tatizo lipo. Kwa nini vitenge anunue aweke kwenye kabati?
Kubera ko ibitenge abizana akabishyira mu kabati k'impuzu,
Alitakiwa anunue anikabidhi.
byari bikwiye yuko abizana akabinshikiriza.
Hiyo ndiyo heshima.
Iyo niyo ndero.
Naona ananidharau siku hizi.
Ndiko ndabona ko ariko arankengera rwose muri iyi minsi.
Kwa hiyo unatakaje?
Ati ugomba tubigenze gute?
Akasema nataka akirudi mimi sintamsemesha wala sintamuuliza kuhusu hivyo vitenge vipya.
Nkeneye niyagaruka sindamuvugisha, sinza kumuvugisha, kandi sinizomubaza ku byerekeye ibyo bitenge yazanye.
Akirudi avichukue vitenge anikabidhi.
Nkeneye unkorere umuti, niyagaruka atore birya bitenge abinshikirize, kandi afukame amfukamire.
Tena anipigie na magoti. Hilo tu.
Icyo nico nshaka.
Nikamwambia alete hiyo hela ya uganga.
Ndavuga atare zana amahera y'ubupfumu ngaha, shira aha dukore igikorwa tujejwe.
Weka hapa tufanye kazi yetu. Sasa unajiuliza huyu kweli ana tatizo huyu?
Ukaca wibaza mbega uyu yarafise ingorane kweli, canke yamenyereye ubupfumu?
Au tu amezoea uchawi? Halo.
Turi kumwe, turi kumwe.
Halo. Huyu ana tatizo kweli?
Mbega uyu yarafise ikibazo by'ukuri?
Kuna watu wanaenda kwa mganga hana hata tatizo.
Hari abantu baja ku mupfumu badafite n'ikibazo.
Kwa Yesu ni salama.
Kuri Yesu hari amahoro.
Ukiwa na Yesu huna shida.
Uri kumwe na Yesu uba ufise amahoro, nta kibazo.
Ukiwa na Yesu uko salama.
Ufise Yesu uri amahoro.
Hey.
Amen,
Haleluya.
amen, amen.
Haleluya.
Unajua njia bora ni kuwa na Yesu.
Inzira nziza ni kuba kumwe na Yesu.
Sasa huyu mama mpaka ikafika mahali tunamchoka na saa 10 mama unakuja.
Uyu mama natwe tugera aho tukuruha. Uje kundondorera saa 10.
Halo.
Turi kumwe, turi kumwe.
Halo. Watu wa Mungu huwa wanasimama vizuri.
Abana b'Imana bahagarara neza.
Japokuwa nataka nikupe faida moja.
Naho ngomba ndaguha inyungu imwe.
Somo letu linaendelea.
Ikigwa cyacu kirakomeza.
Uchawi ule wa njia panda.
Bwa burozi bw'amayira abiri sindibagira.
Sijasahau. Nikupe ushuhuda kidogo.
Reka ndaguha intahe gatoya.
Watu wa Mungu tunapaswa kusimama kwenye zamu yetu.
Abana b'Uhoraho dukwiye guhagarara mu nzira ikwiye.
Usiyumbeyumbe kama watu wasio na matumaini.
Ntujuragire nk'umuntu atagifise ibyizigiro.
Nakumbuka kisa kimoja.
Ndibuka icyabaye umunsi umwe
Nikiwa katika mji wangu wa Tanga.
ndi mu gisagara canje c'Itanga.
Siku moja wakaja vijana fulani.
Umunsi umwe haraza imisore runaka
Wakaniambia unaitwa mahali.
irambwira ati baragutumye ko ahantu runaka.
Nikaenda pale kuitika wito.
Ndiruka ngiye kwitaba abampamagaye, barambwira ati shehe hari ikibazo,
Wakaniambia, shehe, tuna jambo. Kuna vitu tumetaka kusafirisha.
hari ibintu twagomba tujabukane dutware ahantu.
Tumetafuta watu wa kusaidia kusafirisha,
Twarondeye abantu bari budufashe kujabukana ibyo bintu,
lakini kuna watu wametupa wazo.
ariko hari abantu baduhaye icyumviro, baravuga ati kugira iyi mizigo ifate urugendo neza ishike amahoro,
Wakasema ili mizigo hii isafiri salama, mtafuteni Sheikh Omar.
rondera umushehe yitwa Yomari.
Tulipouliza mtu mwingine, naye pia akakutaja wewe.
Turiko turasiguza uwundi nawe yakuvuze ko
Watu kama watatu hivi wote wamekutaja wewe.
abantu barenga kuri batatu bakudomye ko wewe twabonye ko hari icyo umaze, dufashe kujabukana iyi mizigo yacu.
Tumeona wewe unatufaa, tusaidie kusafirisha hii mizigo yetu. Nikauliza mizigo gani?
Ndavuga ati ni mizigo nyabaki?
Wakasema tunasafirisha fisi
Ati turiko turatwara ifisi,
kutoka mji mmoja kwenda mji mwingine.
tuyikure mu gisagara kimwe tuyimurire mu kindi gisagara.
Au fisi wanaenda kutumiwa kichawi.
Izo fisi tugiye kuzikoresha mu by'uburozi.
Huo mji wanaotoka au fisi
Ico gisagara izo fisi zivamo zija mu kindi gisagara,
kwenda mji mwingine, njia watakayopita watapita katikati ya mji wa Tanga.
inzira biri bucemo baraca hagati y'igisagara c'Itanga.
Halo.
Turi kumwe.
Sasa akasema mji una watu wengi
Ati igisagara gitunze abantu benshi kandi gifise byinshi,
na una mambo mengi. Sasa ili fisi wawe salama wasife,
kugira izo mfisi zishika amahoro ntizipfire mu nzira,
tunahitaji mtu ambaye ni mwenye nguvu.
dukeneye umunyenkomezi.
Tumeona wewe Sheikh Omar unatufaa.
Twabonye wewe hari icyo umaze,
Maana yake hawa fisi wanaweza kufa.
bisobanura ko izo mfisi zirashobora gupfa.
Ni fisi wa kichawi.
Ni mfisi z'abarozi.
Halo. Halo.
Turi kumwe.
Basi nikapewa ile kazi.
Barampa icyo gikorwa.
Nikasema wote watakaokuwa kwenye msafara na wahitaji hapa.
Ndavuga ati abaza kuba muri urwo rugendo bose ndabakeneye aha.
Nikawagawa sehemu tatu.
Ndabagabura mu mico itatu.
Kuna wale ambao watakuwa na fisi wanawaongoza,
Abazoba barongoye izo mfisi mu rugendo,
na kuna wengine watakuwa katikati,
abandi bazoba hagati,
na mimi na yule mwenye fisi wake tuko nyuma kabisa.
na jewe na nyene izo mfisi tuzoba tuziherekeje inyuma.
Kwa hiyo tumegawana umbali mrefu kidogo,
Tugaburanye duhanye umwanya utari muke, utari mugufi,
kama hatua 30 au 40.
nk'intambuko 30 canke kuri 40.
Tukawa tunatembea hivyo.
Dutanga urugo rugendo uko tujanye n'izo mfisi,
Tumekwenda na wale fisi. Wakafika mahali wale fisi wakasimama,
zigeraho ahantu izo mfisi zirahagarara, ziranka gukomeza urugendo.
wakagoma kuendelea na safari. Kila Wakiwasukuma waende hawaendi.
Uko bazisunitse kugenda zikanana.
Wakasubiri ili kundi la katikati lisogee.
Barindira wa mugwi wo hagati ubanze wegere.
Walipowafikia wakaambia fisi hawaendi.
Bamaze kubashikira barababwira ati izo fisi ziranse, barazisunika ngo zigende ziranka.
Wakawasukuma waende hawakwenda. Wakanisubiri mimi na yule mwenye fisi.
Barindira jewe na nyene ifisi.
Ukafika pale, vipi mbona mmesimama?
Turashika uti none ko muhagaze?
Wakasema fisi wamegoma kwenda.
Ati ifisi zananye kugenda.
Shehe Omar, sasa fanya ujuzi wako.
Shehe Omar rero kora ubumenyi bwawe.
Hii ndio kazi tuliyokuitia.
Iki nicyo twaguhamagariye.
Nikasema subirini kwanza.
Ndavuga ati murindire gatoya.
Nikatembea kule mbele kuangalia nini kimezuia.
Ndatembera imbere kugira nze kuraba icyatangiriye ifisi.
Nini kimezuia fisi wasiende.
Niki kibujije ifisi kubandanya?
Nikakuta kwenye nyumba moja kuna mtu mmoja anaomba kama vile analipwa.
Sanga mu rugo rumwe hari umusenzi ariko arasenga umengo yarishwa amahera,
Yaani ana bidii kweli kweli.
afise umwete udasanzwe.
Kwa hiyo fisi wamegoma kupita hapo.
Ifisi zananiranye kurengana.
Sasa kawaida uchawi ule,
Mu bisanzwe ubwo burozi,
wale fisi tulipotaka kuwapitisha,
izo fisi tugomba tuzijabuse, ntizishoboka ko tuzirenganya muri iyo nzira.
haiwezekani kuwapitisha njia nyingine. Lazima wapite njia ile ile.
Ni ngombwa ko zica muri iryo rembo nyene.
Nikarudi nikawaambia, jamani, kuna mtu anaomba hapo.
Ndasubira inyuma ndababwira ati hari umusenzi ariko arasenga hano.
Huyu jamaa hana mpango wa kumaliza sasa hivi.
Ati ndabona adafise umugambi wo kurangiza aya masaha, turashobora kujana nawe kugera bukarinda buca,
Tunaweza tukaenda naye mpaka asubuhi. Na kukisha kucha hapa haiwezekani tena.
kandi wamara guca ntibizoba bigishoboka.
Wao wakaona ni jambo jepesi.
Babona ko ari bisanzwe, baravuga ati Omari,
Wakasema, Shehe Omar, andaa jini mpige mara moja afe.
tegura ijini rimukubite afe ntadutevye mu nzira.
Asitusumbue. Nikaambia, sikiliza, katika ugumu wa kazi yenu ni huu.
Ndababwira mviriza, ubu aho hari ugukomera kw'igikorwa cyacu naha, ugukomera kw'igikorwa cyacu guhagaze.
Ugumu ndio huu sasa. Nilipowaambia mnipe hela nyingi,
Ndiko ndabasaba amahera menshi,
kwa sababu niliwaambia watoa hela nyingi sana.
kuko nari nabasabye amahera menshi rwose.
Nikaambia hela nyingi zilikuwa zinatokana na hivi.
Ati amahera menshi nabasabye byari kubera iki gikorwa.
Hawa fisi wanaweza wakafia hapa wote.
Izi fisi zirashobora gupfira hano zose.
Halo.
Turi kumwe, turi kumwe.
Halo. Wakasema tupa jini tu, mbona ni rahisi? Nikasema sio rahisi.
Ati kubirungika ijini ko mbona biroroshe.
Nikamwambia sasa ngoja nikamwangalia huyo anayeomba.
Ndavuga ati reka ndabe uwo ariko arasenga.
Nikafika mpaka pale.
Ngera hariya
Nikamchungulia dirishani.
ndamwitehweza mu idirisha, ndamwumviriza,
Nikamwangalia, nikamsikiliza. Nikaona hana mpango wa kuacha sasa hivi.
mbona nta mugambi wo guheza afise.
Nikapima nguvu ya maombi yake.
Ndashira ku rugero mpime inkomezi z'amasengesho yiwe, mbona ari mu rugezo ruri hejuru rwose, ari inkomezi ziri hejuru mu rwego rwo hejuru.
Nikaona imepanda sana. Iko juu nguvu. Nikasema hapa tukipambana hapa,
Ndavuga aha nitwanigana aha, ifisi zose zirafira hano.
fisi wanafia hapa wote. Na mimi nilikuwa siogopi kurudisha fedha,
Kandi je sinatinya gusubiza amahera,
lakini naogopa dharau.
ariko natinya agakengere
Kwamba wale ni waganga wa kienyeji.
yuko bajya n'abafumu
Wataenda kusema fisi wetu 100 walikufa njiani.
baraza kuvuga ati ifisi twari dufise 100 zapfiriye zose mu nzira.
Waganga wengine watataka kujua nani aliwapeleka.
Abandi bafumu baca barondeza, baraza kurondeza bamenye ninde yaraziherekeje.
Watasema ni Shehe Omar.
Baravuga ati ni Shehe Omar.
Sasa hapo ndio kuna kudharauliana.
Aho rero niho baca bangaya.
Halo. Nguvu iko juu
Inkomezi ziri mu rwego rwo hejuru,
na hana mpango wa kumaliza saa hizi.
kandi nta n'umugambi wo kurangiza kuri uwo mwanya.
Nikarudi nikamwambia tulieni sasa.
Ndasubira inyuma ndababwira ati mutekane, mutekane rwose.
Tulia kabisa. Nikaenda nikaokota mawe matano.
Ngenda ndatora amabuye 5,
Mawe makubwa makubwa hivi kama ngumi.
amabuye manini manini.
Nikasimama Hatua kama 15 kutoka kwenye ile nyumba.
Ndahagarara intambuko nka 15 uvuye kuri iyo nzu.
Nikarusha jiwe la kwanza juu ya nyumba.
Ndatera ibuye rya mbere kuri iyo nzu ya wa musenzi, rikubita ku mabati yiwe ngo po,
Likapiga kule juu pa. Likashuka juu.
riragenda ngo prrrr no hasi.
Alafu nikaenda nikamsikiliza.
Ndasubira numve ko yakomeje gusenga.
Alivyolisikia ile jiwe limepiga, akapandisha sauti juu.
Amaze gukumva rya buye rikubise, aca yongerereza amasengesho, araduza ijwi,
Akapandisha sauti sana.
araduza ijwi rwose.
Nikamwacha kwanza kidogo.
Ndabanza ndamuha kuruhuka gato, mbona agenda aruhuka aruhuka, amanura amanura, ijwi rimaze kumanuka rwose, ndahitana ibuye rigira kabiri, ndongera ndakubita ngo po,
Nikaona anashusha, anashusha, anashusha. Sauti iliposhuka sana, nikachukua jiwe la pili. Nikarusha tena pa! Likashuka ruti chini.
riramanuka ku mabati yiwe ngo prrrr no hasi.
Akapandisha tena zaidi ya mara ya kwanza.
Arongereza amasengesho aruta ya mbere.
Nikamsikiliza tena.
Ndumviriza,
Wakati sauti iliposhuka, nikarudia zoezi kwa mara ya tatu.
amaze kumanuka n'ijwi, ndasubiramo ubugira gatatu, ndakubita ngo po,
Nikapiga tena pa! Akapandisha sauti zaidi ya mara ya kwanza na ya pili.
araduza ijwi rirarenga ubwa mbere n'ubugira kabiri.
Akawa amechoka sasa, kwa sababu sauti ni kubwa.
Mu nyuma araruha kuko ijwi ryari rirenze.
Akaomba, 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 nikamsikiliza mpaka akamaliza mwisho.
Arasenga arasenga arasenga,
Akasema, nakushukuru Bwana Yesu, asante.
aravuga ati: Mwami Yesu ndagushima, urakoze urakoze, ndagushima ko wankijije, wamvugiye, wangwaniriye, amen.
Asante Bwana Yesu, asante. Nashukuru kwa sababu umeniponya, umenitetea, umenipigania. Amen. Akalala.
Araryama.
Nikatulia kidogo kumwangalia.
Ndarunguruka kugira ndamurabe,
Nikaja nikachukua ofisi nikamwambia twendeni sasa.
ndavuga ati: tora ifisi tujabuke rero.
Yale mawe sio ya kichawi, ni mawe ya kawaida kabisa.
Ya mabuye nakubita ntiyari amabuye y'uburozi, yari amabuye asanzwe.
Lakini nikwambie kitu.
Ariko ndakubwira ikintu
Kilichofanyika pale ni kwamba
icyakoresa aho ni uko
nilipopiga, Yesu alikuwa na maombi anaomba.
ndiko natera amabuye, mbega we ntiyari afise amasengesho ariko arasenga,
Na maombi hayo alikuwa anaomba yameongozwa na Roho.
kandi ayo masengesho ariko arasenga yari ayobowe na Mpwemu.
Nilipopiga jiwe, akaanza kupambana na jiwe, anafikiri ndio mchawi mwenyewe.
Ndiko ndatera ibuye, aca atangura kunigana n'ibuye, yibaza ko ari bwa wa murozi, kandi iryo buye ryari ibuye risanzwe.
Wakati ile ni jiwe la kawaida tu. Ili kuhamisha vita, aache kupambana na uchawi,
Kugira nimukane ni muri intambara, areke kugwana n'uburozi, atangure gutera atumbereza amasengesho yiwe kwibuye.
apambane na jiwe. Halo.
Turi kumwe.
Alipomaliza maombi yake,
Arangije ayo masengesho yiwe,
kwa sababu alitumia nguvu kubwa,
kuko yaciye akoresha inkomezi nini,
alisahau alikuwa anaombea nini,
yaciye ata intumbero cya kindi yariko arasengera nicyo cyari cy'Uhoraho.
ambacho hicho ndio kilikuwa cha Bwana. Akashukuru, akalala.
Arashima, araryama.
Sisemi kwamba kwenye maombi yako likitokea tatizo usishughulike nalo,
Simvuga ati mu masengesho yawe nihaduka ibindi ngo ntuwitwararike ibyo,
lakini ukiona maombi yamekatishwa,
ariko ubonye ko bariko baraguciramo amasengesho,
hata kama utashughulikia kitu kilichokatisha maombi,
nawe uza kwitwararika cya kindi cyaguciriyemo amasengesho, waheza kwitwararika icyo kindi cyakuvangiye, subira ku ntumbero yawe bariko urasengera, kuko iyo niyo ntumbero nyamukuru.
ukimaliza kushughulika na hicho, kumbuka ulikuwa unaombea nini, kwa sababu hicho ndio cha muhimu. Kisingekuwa cha muhimu, kisingevurugwa.
Iyo itari kuba nyamukuru ntiyari kugwanywa.
Kama angemaliza kushughulika na mawe matatu,
Iyo yari kwitwararika ibyawe mabuye atatu,
alafu akakumbuka alikuwa anaombea nini,
mu nyuma akibuka intumbero y'amasengesho yari afise,
bado kesi ingekuwa pale pale.
aho rwa rubanza canke kwa kugara inzira kwari gukomeza.
Halo.
Turi kumwe.
Kinachowaponza leo watu wa Mungu
Ikinesha abantu b'Imana
ni kubadilika kutoka kwenye maombi ya maana.
ni uguhindagurika, bahindagura amasengesho y'agaciro.
Shetani anakupeleka kwenye maombi yasiyo na maana.
Satani akagutwara amasengesho atagira agaciro.
Unaweza ukawa unaomba huko ndani kwako unaomba,
Urashobora kuba uriko urasenga uri mu rugo rwawe uriko urasenga,
alafu mtoto anakuja anaita mama, mama, kuna mtu amening'ata hapa, yule amening'ata hapa.
umwana akaza ati: mama mama mama, umuntu arawe, urya mwana arandiye amenyo hano.
Ukiangalia kweli damu zinatoka.
Ukabona amaraso ariko arasesekara, ukavuga ati: yoho, mpore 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 mwana wanje, mpore mwana wanje.
Unasema pole mwanangu, pole. Pole mwanangu. Pole mwanangu. Unaona unatoka nje, jamani nani amemng'ata huyu?
Ugasohoka, mbega ninde ndiriye umwana amenyo?
Sasa ni mtoto kule amekimbia.
Ati ni umwana aciye yirukira hariya.
Pole mwanangu.
Oh, mpore mwana wawe.
Alafu ukirudi ndani unasahau ulikuwa umeombea nini.
Wasubira mu nzu ukaca wibagira ibyo wariko urasengera.
Hapo ndio umeharibu maombi yenyewe.
Aho uba wononye ya masengesho yose, kuko bijya wariko urasengera
Kwa sababu yale uliyokuwa unaomba yamevurugwa kwa kuwa ni ya maana sana.
byo byazanywe ibi byadurumbanya, kuko ya masengesho ngirakimazi.
Kila unapoomba maombi ya maana,
Iyo uriko urasenga amasengesho y'ikimazi, menya ko hazokwiyadukiza ibintu bikuvangira.
kitakuwa kinakuja kitu cha kuvuruga. Ukishindwa kukumbuka,
Wananirwa kuvyibuka, Satani azoba akunesheje.
shetani anakuwa ameshinda. Halo.
Turi kumwe.
Lakini terafi, hiki kinachoitwa terafi
Ariko terafino, iki bita terafino
ni kitu chochote kisichokuwa na uhai
ni ikintu cyose kitagira ubugingo,
ambacho kinaweza kuwekewa pepo ndani yake
kirashobora gushirwamo umudayimoni muri cyo,
na kikafanya mambo kama vile kina akili.
kigakora ibikorwa nk'ingifise ubwenge.
Hiyo ndio terafi.
Icyo nico bita terafino.
Terafi ni kitu kisicho na uhai.
Terafino ni ikintu kitagira ubugingo,
Kama hii madhabahu hapa
nk'iki nkaha iki gicaniro hano
hakina uhai, lakini kikipewa hiyo roho
nta bugingo bukirimwo, ariko gihabwa iyo mpwemu
ukaona inaanza kusogea hivi,
ukabona gitanguye kwinyiganza nk'uku, menya ko cyamaze kuba terafino.
maana yake hiki kimeshakuwa terafi. Terafi inaweza kuwa chochote ndani ya nyumba yako.
Terafino kirashobora kuba ikintu icyo ari cyo cyose mu rugo rwawe.
Terafi inaweza ikaingia kwenye kiti unachokalia nyumbani kwako.
Terafino irashobora kwinjira mu ntebe wicaramo mu nzu yawe.
Ukikaa kwenye hicho kiti unaanza kuchoka,
Wakwicara kuri iyo ntebe ugatangura kuruha, ukumva ububabare.
unasikia maumivu. Terafi inaweza ikawa ni kitanda chako.
Terafino birashobora kuba ari uburiri bwawe.
Kuna mtu mwingine akilala kwenye kitanda chake
Hari uwundi muntu waruhutse ku gitanda cyiwe, itiro akaribura, bisobanura aryamye
usingizi hauji. Maana yake akilala usiku kile kitanda kinacheza cheza hivi,
mu ijoro cya gitanda kiranyiganga nk'uku, kirononona itiro ryiwe.
kwa hiyo kinaharibu usingizi wake. Terafi inaweza ikawa ni sufuria unayopikia.
Terafi irashobora kuba ari isafuriya utekeramwo, ukayikunda rwose iyo safuriya yawe,
Unaipenda sana sufuria yako, lakini ukipikia chakula chochote
ariko wayitekamo ibyo kurya ibyo ari byo byose igazigira.
kinaungua. Terafi inawekwa na mchawi.
Terafi itegwa cyangwa ishyigwamwo n'umurozi.
Halo, halo.
Turi kumwe, turi kumwe.
Terafi inaweza ikawa ni kifaa cha kazi.
Terafi irashobora kuba ari igikoresho cyo ku kazi.
Hey. Kuna mtu mmoja nilikutana naye amewekewa terafi kazini kwake.
Hari umuntu umwe twahuye bamushyiriye terafi ku kazi kiwe,
Nilimkuta hapo, alikuwa ni fundi wa kushona nguo.
namusanze aho, yari umuntu yari umutayeri,
Nikafika pale nikampelekea nguo ashone.
ndamushyira impuzu ashorere,
Ilikuwa ni ya kurekebisha tu kidogo.
yari iyo gusubiramo gatoya,
Nikamwambia nirekebishie hapa.
ndamubwira ati subiramo hano.
Ilikuwa ni mahali pa kupunguza hiyo nguo.
Hari ahantu ho kugabanya iyo mpuzu,
Akaanza kukata ule uzi uliokuwepo
atangura gukuraho rwa runyozi rwari rusanzwe kugira agabanye iyo mpuzu uburebure.
ili apunguze hiyo nguo urefu. Mara akawa anakata na wembe hivi, anakata ule uzi.
Atangura guca n'ugwembe, ariko araca rwa runyozi,
Akajikata kwenye kidole.
arikata ku rutoki.
Nikamhurumia, akasema aya, pole sana.
Ndabona ati yo pole kabisa.
Akasema hivi ni vitu vya kawaida.
Avuga ati ibi ntibisanzwe,
Kwa siku naweza nikajikata mara mbili mara tatu.
ati ku munsi ndashobora kwikeba gatatu cyangwa kabiri.
Nikajiuliza, kwa nini ujikate mara mbili mara tatu?
Kubera ko wikeba gatatu cyangwa kabiri?
Ufundi huo umeanza lini?
Mbega ubufundi wabutanguye ryari?
Akasema mimi nina miaka 15 kwenye ufundi.
Ati maze imyaka 15 ndi umufundi.
Sasa kwa nini wewe unajikata hivyo?
Kubera ko uguma wikebagura?
Akasema sijui.
Ati nanjye sinzi icyo biva.
Nikamuuliza, na mafundi wenzio wanajikata hivi?
Ati n'abashona bagenzi bawe barikebagura nk'uko?
Akasema hapana.
Ati oya.
Nikauliza fundi mwingine, akasema mimi sijikati hata siku moja.
Ndabaza uwundi mutayeri ati oya je nta n'umunsi nikebagura.
Yeye fundi mzoefu anajikata kila siku.
Wewe mutayeri abimenyereye yaguma yikebagura ku munsi ku munsi.
Mkasi wake na wembe wake vimekuwa terafu,
Umukasi n'ibyiwe n'ugwembe n'ubwiwe, mugabo aguma yikebagura, biramukeba.
vinamkata. Kifaa kile cha kawaida kabisa
Ca gikoresho gisanzwe asanzwe akoresha cyamuzaniye ingorane.
kinakuletea tabu. Terafi inaweza ikawa ni shuka unayojifunika.
Terafino irashobora kuba ari ishuka wifuka,
Ukila ukijifunika hivi, unaona kama unakabwa.
wifuse iryo shuka nk'uko ukabona umengo barakunize,
Unaona kabisa unapata shida, unahangaika.
ukabona impwemu zigira ziguheremwo, ukabura amahoro,
Usingizi hauji vizuri.
itiro nturifate neza.
Inawezekana shuka ulionayo ndio terafi.
Birashoboka ko ishuka ufise niyo terafino.
Halo? Kwa hiyo hizi terafim zinaongea.
Izi terafimu rero ziravuga, ziravuga by'ukuri.
Zinaongea kabisa. Yaani mganga kienyeji anaweka kinyago,
Umufumu ashirako ikigirwamana akaca avugana naco,
alafu anazungumza nacho. Anaongea nacho kabisa.
avugana naco by'ukuri.
Mchawi anaweza akaongea na hicho kiti chako nyumbani.
Umurozi arashobora kuvugana n'iyo ntebe yawe muhiri wawe.
Mchawi anaweza akaongea na mlango wa nyumba yako.
Umurozi arashobora kuvugana n'umuryango wawe.
Mchawi anaweza akaongea na kitanda chako.
Umurozi arashobora kuvugana n'uburiri bwawe.
Terafimu zinaongea.
Terafimu ziravuga,
Terafimu zinafuata maelekezo.
terafimu baraziha urutonde.
Halo?
Turi kumwe, turi kumwe.
Halo? Hivi vitu vipo katika maisha yetu.
Ibi bintu biriho mu buzima bwacu.
Yesu atusaidie sana.
Mwami Yesu adufashe cyane, Mwami Yesu adufashe cyane.
Yesu atusaidie sana. Hakuna namna ya kuondoa terafimu zaidi ya Yesu.
Nta kuntu umuntu wakuraho terafimu atari Yesu gusa.
Hiyo ni ya pili.
Icyo ni kigira kabiri.
Halo.
Turi kumwe.
Haya. Andiko linasema akayatazama maini.
Icyanditse kiravuga asuzuma ibitigu.
Wangapi wanafahamu maini hapa?
Bangahe bazi ibitigu?
Mnafahamu eh? Wachache sana wayafahamu.
Ndayazi.
Nini kina maini?
Ni iki gifise ibitigu?
Kama nini kinacho?
Nk'iki.
Mbuzi, ng'ombe, kuku na mtu pia anayo.
N'umuntu arafise igitigu.
Ndiyo eh?
Turi kumwe.
Ehe. Sasa maini kwa sababu yanafahamika, acha niendelee.
Igitigu rero kugira kubera kizwi,
Mchawi anaweza kuyasoma maini
umurozi arashobora gusuzuma ibitigu mu mayira abiri,
njia panda, kama mfalme wa Babeli alivyofanya.
nk'umwami w'i Babuloni ko yabigenjeje.
Maini haya yanafanywaje?
Ibitigu babigira gute?
Mchawi anaweza akawa anataka taarifa zako.
Umurozi arashobora kurondeza amakuru yiwe uko aje iwawe,
Kila akija kwako hawezi kukusogelea.
ntashobora kukwegera.
Kila akitafuta taarifa kuhusu wewe
Uko ariko ararondeza amakuru yawe ntashobora kuyaronka.
hawezi kuzipata. Anaamua sasa atege maini.
Ahitamo rero akwatege igitigu.
Anaweza kununua kuku.
Arashobora gusuma inkoko.
Tunafahamu kuku?
Turazi inkoko, turazi inkoko.
Tunafahamu kuku? Akamchukua ile kuku akamfanyia uchawi,
Agafata iyo nkoko akayikora ku by'uburozi,
akachukua chakula cha kichawi
agafata ibyo kurya by'uburozi akayiha ya nkoko.
akamlisha huyu kuku. Akishakula kile chakula
Amazi imaze kurya ibyo kurya by'uburozi bikinjira muri iyo nkoko,
kikaingia ndani yake, yule kuku anabadilika,
iyo nkoko ikihinduka
anakuwa kuku wa kichawi.
icicika inkoko y'uburozi,
Alafu anamwachia hapo nje.
akayirekurira aho hanze.
Yule kuku
Ya nkoko
Atakuwa anakuja kwako.
Izohora iza iwawe.
Anamtuma yule kuku, nenda kwa fulani huyu jirani yangu
Akayirungika iyo nkoko, ngenda ku mubanyi wanje nzanira amakuru,
uniletee taarifa, mambo yote yanayomhusu yeye nataka kuyajua.
ibimwerekeye byose nkeneye kubimenya.
Kuku anaenda.
Inkoko ikagenda.
Sasa huyo kuku ataanza kusumbua nyumba hiyo.
Iyo nkoko izotangura kugora urugo rwawe.
Akimfungulia tu nyumbani kwake,
Uko bukeye ayuguruye niza gutorera ahandi iziwawe.
haendi popote, anakuja kwako. Ndio kuku wasumbufu.
Izo nizo nkoko zigorana.
Mara amekula ugali,
Kumbure ikarya ubugari,
amerukia huko, amechukua nyanya.
igasimba mu tomati.
Unafukuza, jamani, huku kuku wa nani huyu?
Wakwirukana inkoko niyande mbega, ikakugora, ariko ikagumizaho.
Anasumbua sumbua, lakini anacheza hapo. Sasa nyumba nyingine
Mu rundi rugo rero
kuku hawezi kuja.
inkoko ntishobora kuza,
Anaangalia kitu gani kinaweza kikafika pale.
araba icyo ushobora gushika iwawe.
Anaweza kuleta mbwa.
Arashobora kurungika imbwa,
Unashangaa tu mbwa amekuja kwako.
ugatangara imbwa yaje iwawe.
Halo?
Turi kumwe, turi kumwe.
Halo? Mbwa anakuja kwako.
Imbwa ikakugendera,
Rafiki, unaona mbwa huyu anakuzoea zoea, anakufuata fuata.
ugashika ukabona ati imbwa iriko irakumenyera, iriko iragukurikira.
Unasema huyu mbwa wa nani huyu?
Mbega iyi mbwa ni yande?
Ukimpa chakula
Wayigaburira
anakula, analala hapo.
ikarya, kararabo.
Unaona nimepata mbwa.
Avuga ati naronse imbwa.
Mbwa kaja mwenyewe tu
Imbwa yizanye yonyene
na anaendelea kuishi hapo.
kandi ikakomeza kubaho.
Halo?
Turi kumwe, turi kumwe.
Halo? Mbwa anaishi hapo.
Imbwa ikagumaho,
Na wewe unasema kabisa, jamani, nimepata mbwa.
nawe ukavuga ati by'ukuri naronse imbwa, imbwa nziza rwose, imbwa yizanye yonyene.
Yaani mbwa mzuri sana. Huyu mbwa kaja mwenyewe. Kumbe mchawi kamtengeneza afu amemtuma kwako.
Kumbe imbwa niyo umurozi niwe yayihinguye, irungika iwawe kugira iziramwegereraniriza amakuru ishire wa murozi.
Anakusanya taarifa zako. Mchawi atahitaji zile taarifa.
Umurozi azokenera amakuru avuye kuri iyo mbwa.
Halo?
Turi kumwe, turi kumwe.
Halo? Mbwa ataendelea kukusanya zile taarifa.
Imbwa izobandanya irondeza amakuru imushira.
Kwa hiyo yule mchawi
Kubw'ibyo umurozi
atakaa kwa muda atakaotaka yeye.
azobaho mu gihe ashakiye.
Anaweza kaamua mbwa aje kwako miezi 3 au miezi 6 au mwaka.
Arashobora kuyitegeka iyo mbwa izokugendera amezi 3 gushika ku mwaka.
Alafu akiona inatosha, anamchukua huyo mbwa wake
Abonye ko bikwiye bihagije, agahitana iyo mbwa yiwe canke iyo nkoko yiwe,
au huyo kuku wake, anaenda naye njia panda,
akagenda nayo mu mayira abiri, akayikerera, agasatura kugira yikuremo igitigu,
anamchinja, anapasua na kutoa maini, alafu anayaita mashetani, anaita majini,
akaca ahamagara abadayimoni, agahamagara amajini,
anaangalia yale maini.
akaraba ca gitigu.
Yale maini akiangalia,
Igitiga gitigu ariko aracitegereza, arakubonamwo, arabona ibikorwa byawe, urudandazwa rwawe.
atakuona wewe, ataona shughuli zako, biashara zako, unawasiliana na nani.
Mbega uwo mucudise canke mufitanye imigenderanire ninde?
Hata kama unapiga simu
Naho uriko uratelefona umuntu, byose ibyo muyaza arabyumvira muri ico gitigu.
zote anazisikia pale. Inawezekana ni mfanyabiashara kama wewe,
Shoboka akaba umudandaza nka wewe,
anataka afanye biashara kubwa kama unayofanya wewe.
akeneye gushikira mu rugezo rw'urudandazwa ukugezeko.
Anajua akikuuliza unanunua wapi mzigo wako hutamwambia.
Aziti niyakubaza ati mbega burangurira hehe, ntushobora kumubarira.
Kwa hiyo anachokifanya atauliza pale kwenye maini,
Icyakora acabariza ngaho nyene ku gitigu, aritegereza igitigu,
ataangalia maini, yatamuonyesha mzigo unakochukua na bei unayonunulia na simu, namba ya simu ya huyo mtu, kila kitu atajua.
kiramwereka aho uza kurangurira n'amahera urangurako na telefone, inimero ya telefone ya wa wundi urangurirako, byose arabimenya biciye mu gitigu.
Inawezekana alikuwa anataka tu kukuroga,
Kumbure yari akeneye kukonona gusa kuroge,
lakini hajui akupate wapi.
ariko ntazi ukuntu yo kuronka.
Mchawi anaweza akashindwa kukuroga we moja kwa moja,
Umurozi birashobora kumugora kugushikira kukuroga ubwo nyene,
akaamua kukuroga kupitia njia nyingine.
agahitamo kukuroga abicishije mu zindi nzira.
Anaona huyu mtu anauza chakula,
Akavuga ati uyu ni umudandaza w'ibyo kurya, uyu ni mama ritiriye,
huyu ni mmantilie, huyu anauza wali, anauza ugali, anauza maandazi.
adandaza umuceri, adandaza ubugari, adandaza ibitumbura.
Anaona kuna watu hapa wananunua kwake,
Akabona ati hari abantu basanzwe ari abakiriya biwe,
kuna mahali yeye ananunua
hari abantu aza kubirangurira
ili awauzie watu, kwa sababu yeye hawezi kukuroga, anaroga wateja wako.
kugira aze kudandariza abantu, kuko we adashoboye kukuroga aca aroga ba bakiriya bawe, ba bakiriya babatezamo ikintu, bagera hari iwawe bakavuga ati zana umuceri mama, yawurya gusa
Wateja wanapandikiziwa kitu, wakifika pale anasema hebu lete wali mama. Akila hivi sasa, mbona mchele mbaya hivi?
ati ko umuceri wishe,
Mchele umekuwa sio mtamu.
umuceri wawe ntukiryoshe,
Mchele ni mzuri kabisa, lakini yeye wateja watauona mbaya.
umuceri wari mwiza ariko abakiriya bakumva ko utaryoshe.
Anakuja wa kwanza anakuambia mchele huu ni mbaya,
Uwa mbere akakubwira ati umuceri urabishe, uwa kabiri akavuga ati ni mubi, ukavuga mbega sinawuranguriye hariya, ukaja hariya kuri wa wundi warangurirako,
mwingine anakuja ni mbaya. Wewe unasema si nimenunua pale. Unaenda pale uliponunulia, unawaambia wateja wanalalamika mchele ni mbaya.
ati abakiriya bariko baravuga barabuze urwamo ngo umuceri wawe urabishe,
Anakwambia anayesema mbaya ni wewe tu.
avuga ati uvuga ko ubishe ni wewe gusa.
Anaweza kauliza wateja wengine, eti jamani, mchele huu ni mbaya?
Arashobora kubaza abandi bakiriya, mbega bene data wa muceri ngo urabishe?
Anasema labda mapishi yake,
Ati kumbure niwe atamenye kuwuteka neza, kumbure yatese nabi,
labda yeye anapika vibaya, lakini wateja wangu mimi wanasema mchele ni mzuri.
ariko je abakiriya bararyoherwa rwose.
Ila wewe uliyerogewa wateja wako, wewe ndio wateja wako wanaona mbaya.
Ariko wowe warogewe abakiriya, wewe niwe abakiriya babona ko bibishe,
Maana yake ni kwamba hiyo biashara utafunga.
bisobanura ko ugiye kugara ubwo budandaza, urahindura uwundi muceri bazobona ko ari mubi ubishe, uzosumira n'ahandi abakiriya bazobona ko bibishe, bazovuga ati turagukunda mubyeyi, ariko tumaze indwi dufungura nabi kweri tukwihanganira, twarakwihanganiye utugaburira nabi,
Utabadilisha mchele mwingine, bado wataona mbaya. Utanunua na kwingine, bado wateja wataona ni mbaya. Watasema mama, tunakupenda sana, lakini wiki yote hii tumekuvumilia. Tumekuvumilia, umetulisha mchele mbaya, tunahamia kwingine.
turarushe turimukiye hanze.
Siku ukipata mchele mzuri tutarudi.
Niwaronka umuceri mwiza tuzokugarukako.
Hapo unakuwa umerogwa, hujarogwa.
Baba bagushoboye ntibaragushobora.
Kwa hiyo unapoomba wewe,
Iyo uriko urasenga wewe
pamoja na kujiombea wewe,
hamwe no kwisengera wewe, sengera n'abakiriya bawe, kuko wowe urashobora kubona ko ari byiza, abakiriya bakabona ati birapfuye nabi birononekaye, kandi bitari bibi, ariko barabaroze.
ombea na wateja wako. Maana wewe unaweza ukaona kizuri, wateja wakaona kibaya. Na sio kibaya, ila wamerogwa. Hello.
Turi kumwe, turi kumwe.
Hello. Watu wengi huwa wanaomba wao wenyewe, hawaombei wateja wao.
Abantu benshi barisengera ntibasengera abakiriya babo.
Na kuhamasisha tena, ombea wateja wako.
Ndasubiye kukwinginga uze uribuka gusengera abakiriya bawe, ntubareke uko, nabo bakeneye imfashanyo z'amasengesho yawe.
Usiache wateja wako hivi hivi, na wenyewe wanahitaji maombi yako. Bila ya hivyo mchawi anaweza kupiga hao.
Bitagenze uko umurozi aca kubita abo nyene.
Lakini ili mchawi aweze kupiga wateja wako,
Ariko kugira umurozi ashobore gukubita abakiriya bawe,
lazima ajue mteja wako ni nani.
ni ngombwa abanze kumenya umukiriya wawe uwo ari we.
Ili amjue mteja wako ni nani, inabidi asome maini.
Kugira amenye umukiriya wawe uwo ari we, ni ngombwa ko yasoma ibiyerekeye igitigu, yayisomera mu mayira abiri.
Anayasoma njia panda. Ikishindikana hata mbwa,
Binaniranye no kumbwa,
yani kuku hawezekani na mbwa pia haiwezekani, sababu nyumba nyingine haziingii mbwa wala kuku.
inkoko ntibishoboka n'imbwa byananiranye. Undi kubwiye kubera izindi mpango zirafunze, imbwa ntishobora kwinjira cyangwa inkoko.
Anaweza kuleta paka.
Ashobora kuzana akayabu,
Ikionekana hata paka haingii kwenye nyumba hiyo,
nimba akayabu kadashobora kwinjira muri urwo rugo,
ana uwezo wa kuleta hata panya.
arashobora gukoresha n'imbeba.
Ikionekana panya pia hawezi kuingia kwenye nyumba hiyo.
Bishoboka ko imbeba idashobora kwinjira muri urwo rugo.
Huyo panya anayeletwa hapo sio panya wa kawaida.
Imbeba bakurungikira si imbeba isanzwe,
Utaweka sumu hali.
urashyiraho ubumara bw'imbeba ntiburye.
Unaweka mtego, hanaswi,
Washyiraho umutego ntuwifate, igahusha.
anaukwepa. Ikionekana haiwezekani, hata panya
Bibonetse ko byananiranye no kumbeba,
anaweza kuleta mtu.
arashobora kurungika umuntu.
Unaweza ukawa umepokea ndugu yako kutoka huko kijijini kwenu,
Urashobora kwakira mwene so avuye mu misozi mu gatumba iwanyu,
amekuja hapa mjini kukutembelea,
avuye ku gatumba araje gukuramusa,
unampokea ni ndugu yako.
ukamwakira ari mwene so.
Mchawi anajua wewe umeokoka na hawezi kukuroga.
Umurozi akamenya ko wakijijwe kandi byaramunaniye kukuroga, aca akurikira wa mushitsi wawe,
Anamfuata yule mgeni wako, anamlisha kile chakula cha kichawi,
akamutamika bya byo kurya by'abarozi, yamara kubifungura agahinduka.
akishakula anabadilika. Kwa hiyo wewe unaishi naye kama ndugu yako,
Wowe ukabana nawe nka mwene so,
kumbe kuna roho ndani yake inakusanya taarifa zako,
kumbe muri we harimo impwemu. Impwemu yegeranya amakuru yawe ikayashyira mu gitigu.
inayaweka kwenye maini yake. Atakuuliza maswali na wewe utajibu kwa sababu ni ndugu yako.
Arakubaza ibibazo nawe uramwishyura kuko ni mwene so.
Anakwambia, dada, hivi wewe unafanya biashara gani?
Mbega ubu usigaye udandaza iki?
Unamwambia nafanya biashara fulani.
Ntudandaza ibi n'ibi.
Nataka ni siku moja nifike hapo kwenye biashara yako.
Nkeneye ko umunsi umwe nshike aho udandariza, agashika n'aho udandariza, akabona n'abakiriya bawe, ariko arabitegereza.
Anafika na kwenye biashara yako, anaona na wateja wako, anavyowaona vile, zile picha zinarekodiwa kwenye maini.
Za foto ziba ziriko zirafatwa na ca gitigu,
Kwa hiyo mchawi atawaona wateja wako.
kuko kubw'ibyo umurozi azobona abakiriya baje kugushorera.
Siku akichukua maini ya huyo ndugu yako,
Umunsi azofata ca gitigu ca wa mwene so, azobona amashusho y'abakiriya bawe bose.
atawaona hao wateja wako wote. Anaweza kauliza,
Arashobora no kubaza,
wewe unaitwa nani?
mbega we witwa nde?
Anauliza wateja wako.
Akabaza abakiriya bawe, yavuga izina
Akitaja jina linakaa kwenye maini.
rikiyandika ku gitigu.
Siku moja mchawi ataliona.
Umunsi umwe umurozi azorisangako.
Anaweza akachukua simu yako, ni si ndugu yako,
Arashobora gufata telefone yawe, mbega si mwene so?
hebu dada nipatie simu yako.
Mbe abanza untize telefone yawe, akaca araba amazina, araba amazina, ariko araraba amazina ni nk'uko igitigu kiriko kirafotora za nimero za telefone zawe zose zikiyandika ku gitigu.
Alafu anaangalia majina, anaangalia. Sasa anapoangalia ni kama anapiga picha. Zile namba za simu zote zinaandikwa kwenye maini. Anaweza kaanza kuanzia jina la kwanza mpaka la mwisho.
Arashobora guhera ku wa mbere kugeza ku wa nyuma.
Anaweza kuingia kwenye message zako
Arashobora kwinjira mu mesaje yawe kandi akayasoma, yayaraba uko yose akiyandika ku gitigu.
na akazisoma. Akiziona hivi zote zinaandikwa kwenye maini. Sasa utakaa naye kwa muda fulani,
Uzobana nawe mu kiringo runaka,
halafu
mu nyuma
yule ndugu yako atakuaga,
uwo mwene so azogusezera ati ndasubiye ku gatumba rimwe,
dada, mimi narudi nyumbani mara moja, naenda kuwasalimia, na muda mrefu sijaenda,
ngiye kubaramusa kuko haciye igihe kirekire, haraciye umwaka ntaduze ruguru.
nina mwaka mzima sijaenda nyumbani. Unamuaga, unaenda.
Ukamusezera akagenda,
Akifika kule
yagera hiyo
anaanza kuumwa,
akatangura kugwara, akagwara by'ukuri, akavuga ati mwene so aragwaye,
anaumwa kabisa. Wanakupigia simu, ndugu yako anaumwa, yaani amekuja hapa akiwa amechoka sana
yaje arushe rwose, ananiwe rwose, kandi amerewe nabi, aragwaye rwose, twagiye kumuvuza mu bitaro, akomeza agwara, kumva ngo yapfuye.
na anaumwa, anaumwa sana, tumempeleka hospitali, anaendelea kuumwa. Unasikia amekufa. Akifa, mchawi anakuja kuchukua maini,
Amaze gufa, umurozi acaza kumukuramo igiti, agatwara mu mayira abiri, agasoma,
anaenda njia panda, anaangalia hivi, anaona meseji zako zote za wateja wote,
akabona ya mamesaje yawe y'abakiriya bawe yose,
anaona wote uliowapigia kwenye biashara yako.
akabona abo mwavuganye mubavugana iby'urudandazwa bose.
Kama una mchumba watu hawamjui, anamuona.
Uvuze mu fiyanse ataramenyekana akamubona,
Maadamu tu umewasiliana naye, umetumiana naye message, anaona.
ko mwavuganye muravugana murungikana ama mesaje akabibona.
Anaweza asikuroge wewe, akamroga mchumba wako.
Arashobora kuba atashobora kuroga wewe, akaroga wa mufiyanse wawe.
Halo, hiyo ndio utazamaji wa maini.
Turi kumwe. Uko niko basuzuma igitigu.
Nakaribia kumaliza.
Shaka kurangiza.
Kama una swali lilete.
Nimba ufise ikibazo iruka ikizane.
Kwa somo ulilolisikia leo,
Mu cigwa wumvise no munsi, nimba ufise ikibazo zana ico kibazo.
kama kuna swali lilete sasa. Nasubiri mwenye swali la somo la leo.
Ndindiriye ufise ikibazo cerekeye icigwa.
Tumejifunza uchawi wa mishale
Twize ku cigwa uburozi buva ku muyambi,
ambao ndio huo huo wa fimbo na gongo.
aribwo burozi bw'inkoni n'igiti.
Tumejifunza kuziuliza terafi
Twize byo kubaza terafino,
na tumejifunza kuyatazama maini.
kandi twize n'ibyo gusuzuma igitigu.
Sasa kama kuna swali katika hivyo vitatu lete.
Nimba hari ikibazo muri ibyo byigwa bitatu kaze.
Kama hamna swali nimemaliza.
Nimba ata kibazo turarangije. Ufise ikibazo naze ngaha imbere.
Lipo swali?
Ufise ikibazo naze yihute.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninakuwa na swali ndogo linanishangaza na mimi.
Ufise ikibazo gitoya nanje kirantangaje.
Kwa nini kama ni wachawi
Nimba arabarozi kubera iki?
katika viungo vyote vya mwanadamu
Mu bihimba byose by'umwana w'umuntu
alipendelea maini tu?
bahisemo igitigu gusa, nk'icyo gusa.
Ni hilo tu.
Kwani hiyo ni wachawi tu? Hata Mungu pia anachagua. Anasema itakapokanyaga miguu yenu nimeteka. Kwa nini asiseme mikono?
Ega s'abarozi gusa, ega n'Imana nayo yahisemwo.
Kila mmoja anachagua cha kwake.
Ati aho ibirenge byanyu bizohonyora, urumva umwe wese ahitamwo icyo ashaka.
Sio wachawi tu wanaochagua, hata Mungu anachagua vya kwake.
S'abarozi gusa bahitamwo, n'Imana yonyene irihitiramwo.
Anasema mtakapokanyaga miguu yenu nimewapa.
Yavuze ati aho muzohonyoza ibirenge byanyu ndahabahaye.
Hasemi itakaposhika mikono yenu nimewapa.
Ntiyavuze ati ibyo muzofatisha amaboko yanyu ndabibahaye.
Halo?
Turi kumwe, turi kumwe.
Halo? Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ashimwe.
Anasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya.
Yavuze ati muzorambika ibiganza ku bagwayi kandi nabo bazokira.
Mbona asiseme mtakapoweka miguu juu yao wapate afya?
Watavuze ati nimwabashira ku ibirenge bazoronka amagara meza.
Wachawi wameamua kuchagua maini,
Abarozi rero bahisemo igitigu, babona ko nico gishoboka kuri bo.
wanaona ndio inawezekana kwao. Halo?
Turi kumwe, turi kumwe kazi.
Halo? Lakini niseme tu,
Ariko mvuga ikindi,
sio kwamba ilikuwa inashindikana kuangalia jicho,
kuvuga ko byari binaniranye kuraba ico,
lakini shetani ameweka hivyo
ariko Satani yabishize uko
kuonyesha heshima ya kazi.
kwerekana icyubahiro cy'igikorwa. Amen,
Yesu nashimwe.
amen.
Bo mfise ikibazo kigufi cyane,
Nina swali fupi sana,
shaka yuko umuntu ahuza nkamenya ati
nahitaji munieleweshe, nielewe, nifahamu.
mbe umuntu akijije bamuroze kiramufata?
Je, mtu anayeokoka wakimroga huyo uchawi unamshika?
Uchawi upi? Ziko tatu hapo.
Watu ko ari butatu, babuze butatu.
Bo basi mvuga uburozi ubwo ari bwo bwose.
Anasema uchawi wowote ule.
Huu wa kusoma maini anatakiwa aliyeokoka, asiyeokoka hafanyiwi. Kwa sababu maini unamsomea mtu ambaye hujui na humwezi.
Ubwo bo kuroza,
Kwa hiyo asiyeokoka huwezi kumfanyia huo uchawi, unafanyia aliyeokoka.
ubwo burozi rero nibo burondera abakijijwe, kuko utakijijwe ntibaburondera, mugabo uwakijijwe naho batakuzi bakurondeza biciye mu gitigu.
Bo nabaza rero ati ubundi burozi bwose ubwo ari bwo bwose, bo basi havuyemwo ubwo butatu, uburozi ubwo ari bwo bwose buragufata?
Anauliza uchawi wowote ule kwa wale waliookoka, licha ya huo hizo sehemu tatu, unaweza kumshika yule ambaye ameokoka?
Sasa siku nikufundishe huo ndio uulize sasa. Mimi nimeuliza swali, mwenye swali kwa somo nililofundisha leo.
Avuze ati gumukurikirana umunsi azongera kuri icyo cigwa uzocubaza.
Usifululize vingine. Leo hii Hiyo atakuja kuelezea mchungaji. Mchungaji hiyo ndio kazi yake, ataelezea.
Umwungere araza kugufasha.
Lakini mimi nataka somo langu lieleweke.
Ati wagomba icigwa yatanze gitahurike neza.
Yaani ngoja nielezee kidogo.
Reka ndabisobanure gatoya.
Ni hivi, watu wanafikiri kwamba aliyeokoka harogwi.
Abantu bibesha yuko abakijwe batarogwa.
Sio kweli.
Sukuri.
Kurogwa utarogwa, ila unaweza usirogeke.
Kurogwa barakurondera kugira bakuroge, ariko ikibazo nuko birashoboka ko badagushobora.
Yaani wewe uliokoka ndio unarogwa sana.
Bisobanura ko wowe wakijijwe ni wowe waroga rwose,
Lakini kuto kurogeka ni swala jingine.
ariko kudafatwa canke ngo urogwe n'uwo burozi ni iyindi ntambuko.
Halo?
Turi kumwe.
Yaani ukisikia mtu anakuambia eti waliookoka hawalogwi, wanarogwa sana.
Abakubwira ati abakijijwe ntibarogwa, bararogwa rwose.
Si unaona mimi Shehe Omar narogwa kila siku,
Urabona Jeshe Omari bandoga uko bukeye, ariko uwo burozi ntibumfata kuko mfise Yesu.
lakini uchawi haunipati kwa sababu nina Yesu.
Reka tumuhe Yesu amashyi menshi cyane. Amen, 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 amen.
Waliookoka tunashambuliwa sana,
Abakijijwe twebwe nitwe turondegwa rwose,
lakini kwa sababu tuna Yesu hatuhuzuriki.
ariko kubera dufise Yesu ntacyo batugira, ntibadushobora. Amen.
Halo?
Bwana Yesu asifiwe.
Ili usirogwe
Kugira nturogwe
inabidi ufikie vile viwango sasa
ni ngombwa rero kugera muri twa rugezo.
nilivyovieleza jana.
Rurya rugezo navuze ko ejo,
Nilisema kwamba kuna wakati ukifika tangazo la kuzimu linatoka,
navuze ati hari urugezo ugeze ko hasohoka itangazo,
lakini hata lenyewe pia halizuii kurogwa,
kandi n'iryo tangazo ntiribuza batakuroga,
ila mchawi akikoroga atapigwa.
ariko umurozi yagukoze ko niwahanwa.
Kwa hiyo si tunarogwa kila siku,
Kubw'ibyo twe turogwa ku munsi ku munsi, ariko uburozi ntibudushobora kuko dufise Yesu.
lakini uchawi hautupati kwa sababu tuna Yesu. Haleluya.
Amen, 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 amen.
Lete swali la mwisho.
Kaze n'ikibazo cya nyuma.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mie nilikuwa na swali yangu.
Je nari mfise ikibazo
Swali yangu ilikuwa ni hivi kuhusu hiyo terafina.
cyari yuvyerekeye terafimu,
Hiyo terafina nilikuwa nauliza
nariko ndabaza
inajitumikisha yeye yenyewe katika kazi ya mtu au inatumikishwa na wachawi?
ikoresha yonyene mu bikorwa by'umuntu cyangwa ikoreshwa n'abarozi?
Njo swali langu kajuu mie na mimi nashona nguo.
Kuko nanjye ndashona impuzu,
Naweza kuona mtu anashona nguo vizuri, lakini mie nikushona inatoka vibaya.
ndashobora kubona umuntu ashonye impuzu neza, ariko je nayishona ikamera nabi.
Njo nilikuwa nauliza, njo ilikuwa swali yangu yani.
Nibyo nariko ndabaza, icyo nico kibazo canje.
Sasa terafimu haihusiki na hayo.
Terafimu rero ntiraba ibyo.
Terafimu kama we umeona kinatoka vibaya, hiyo sio terafimu.
Terafimu rero nimba ubona umwambaro wavuye wabaye nabi, si terafimu.
Terafimu ni ipi?
Terafimu ni iyihe?
Wewe unaona ni nzuri, wateja wanaona mbaya,
Wowe ibona ko ari nziza, umukiriya kubera abaza yarozwa abona ko wawushonye nabi,
lakini wewe ukiona hii hapa mbona haifikii ile, hiyo sio terafimu.
ariko wowe ubonye ko utashonye neza bihwanye n'irya yindi, si terafimu.
Asante. Haleluya.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana.
Promover TV, a home of testimonies.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania. Na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.